Na watumishi wa shetani wamekuja ndani ya hii Butembo na Yesu Kristo ametupatia ile mamlaka ili tuje tuambie kweli. Na ingine jambo njoo hii msikie, kila kanisa ama kila sinagogi yote kwa Pachala ya kubatiza watu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na dunia ile kanisa ni ya nani?
Oui papa. Ndio. Ndio. Oui.
Ya shetani.
Ya shetani.
Kila kanisa ama kila sinagogi yote kwa Pachala ya kuambia watu yani wakatale chakula fulani, ile kanisa nao ni ya shetani. Kila kanisa ama kila sinagogi yote kwa Pachala ama kando kando ya Iropwe yenye iko na grife kukanisa ya msalaba, yenye iko na grife ya msalaba kukanisa, ile kanisa nao ni ya shetani. Kila kanisa ama kila sinagogi yote kwa Pachala ambayo inasema ya kwamba mtu akiamini Yesu akifanya udhaifu tu kidogo pale wokovu yake imepotea, Yesu amemkatala, ile kanisa nao ni ya shetani. Kwa hiyo yule ambaye atakuwa na ulizo anakuja tuuliza, na sisi tutamjibia kulingana na maneno ya Mungu. Nyingine jambo njoo msikie, kila kanisa ama kila sinagogi yote kwa Pachala ambayo inasema ya kwamba ava wakubatize, wanaanza kupatia maformation, wanaanza kupatia makateshe ambu ava batiziwe inabidi ufae nani formation. Ile kanisa nao ni ya shetani. Kila kanisa Yesu ametupatia mamlaka, tuje tuambie kweli. Kila kanisa ama kila sinagogi yote kwa Pachala ambayo haijua ya kwamba Yesu ni Mungu, ile kanisa nao ni ya shetani.
Utatu.
Kila kanisa ama kila sinagogi ambayo iko Pachala ya kuautorize watu wavale mashapele, wanasema ya kwamba ile mashapele ndio maprotection yao, ile kanisa nao ni ya shetani. Kila kanisa ama kila sinagogi yote kwa Pachala ya kusema Mungu iko na nafsi tatu, yani kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Nasema mbele za Mungu, ile kanisa ni ya shetani. Na kila mwenye atakuwa, kila mwenye iko ndani ya ile kanisa atakufa, anaenda katika moto. Yesu Kristo hamujui. Kila kanisa ama kila sinagogi yote kwa Pachala ya kusema kwamba Maria wa Katolika ndio mama wa Yesu, ile kanisa nao ni ya nani? Ya shetani.
Ya shetani. Maria wa Katolika, rudia mwacho.
Maria wa Katolika ni pepo mkubwa. Narudia tena, kila kanisa ama kila sinagogi yote kwa Pachala ya kusema ya kwamba muombe Maria wa Katolika, ile kanisa ni ya shetani,
Pole pole. Wende pole pole. Pole pole.
kwa sababu Maria wa Katolika haiko ndio mama wa Yesu. Maria wa Katolika ni pepo mkubwa. Kila kanisa ama kila sinagogi yote kwa Pachala ya kubatizia watu mkopo ama wanachimbula kishimo mkanisa, ile kanisa nao ni ya shetani.
Ndio.
Kila kanisa, nimesema hivi, yule ambaye atakuwa na ulizo anakia uliza, tutamjibia kulingana na Biblia.
Ngoja nishanje kwanza.
Oui?
Ngoja nishanje. Sema mvokal.
Nimesema hivi, kila kanisa iko Pachala ya kubatizia watoto ya kubatizia watu mkopo, ya kubatizia watu mkopo, ile kanisa ni ya shetani.
Kamata, kamata, kamata. Kamata.
Narudilia tena, kila kanisa ama kila sinagogi yote kwa Pachala ya kubatiza watu mkopo ama wanachimbula chishimo mkanisa, wanasema ya kwamba mule ndio watabatiza watu, ile kanisa ni ya shetani. Paske tukisoma Biblia tukasoma Mwanzo mpaka Ufunuo, hatutakuta watu wenye waliamini Yesu ndani ya Biblia walibatiziwa ndani ya shimo, ambao walichimbula ndani ya shimo mkanisa. Kila kanisa ama kila sinagogi yote kwa Pachala ya kusema ya kwamba kama mtu ashike Sabato, ya kusema ya kwamba kama mtu ashike Sabato atahukumiwa, anaenda katika moto, ile kanisa nao ni ya shetani. Kila kanisa ama kila sinagogi yote kwa Pachala ya kusema ya kwamba Mungu iko na nafsi tatu, ile kanisa ni ya shetani.
Oui. Ndio.
Ndio, ndio.
Ile kanisa ni ya shetani.
Ndio baba, endelea baba yangu.
Kwa hiyo wakati ndamaliza, ndakaribisha mtumishi wa Mungu aseme mambo ambayo tabakia.
Oui. Ndio baba yangu.
Na kama uko kule uko na ulizo, tafadhali sana ndugu yangu, usipite uje ulize, na sisi tutakujibia kulingana na maneno ya Mungu.
Aha. Ndio. Ah. Ndio baba. Asante ndugu yangu. Amina, amina, amina.
Kila kanisa, amina, kila kanisa ama kila sinagogi yote kwa pachala ya kubatiza watu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Oui. Ah. Ndio. Aha. Ah. Ndio. Trois.
Nasema mbele za Mungu, ile kanisa ni ya nani?
Ndio. Ni ya shetani. Endelea.
Narudilia, kila kanisa ama kila sinagogi yote kwa pachala ya kubatiza watu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, nawaambia mbele za Mungu, utakufa unaenda katika moto, na ile kanisa iko muzambi. Kila kanisa ama kila sinagogi yote kwa pachala, tulisema hivi kukwanza, kila kanisa yote kwa pachala ni ya shetani. Tafadhali sana, narudilia, tulisema hivi, kila kanisa yote kwa pachala ni ya shetani, kwa sababu wanafanya mambo ambayo haiko ndani ya Biblia.
Ndio.
Kama uko na ulizo, tafadhali sana ndugu yangu, pia uliza.
Wewe.
Kila kanisa ama kila sinagogi yote kwa pachala ya kusema ya kwamba kama mtu aombe Maria wa Katolika atakufa nenda katika moto, ile kanisa nao ni ya shetani.
Oui. Ndio. Ah. Aha. Ndio, ndio. Amina, amina.
Jana tulisema hivi, tulisema ya kwamba kama kule muko na mashapele muzilete hapa tuzilunguze katika jina la Yesu Kristo.
Ah. Ah. Ndio babangu.
Kila kanisa ama kila sinagogi yote kwa pachala yenye iko kwa grife ya msalaba, nawaambia hata Mungu, ile kanisa ni ya shetani,
Oui. Aha. Aha. Ni ya shetani kweli kweli.
na kila mwenye yuko ndani ya ile kanisa ni mufu, atakufa nenda katika nini?
Aha. Ndio, ndio.
Katika moto.
Katika moto papa.
Kwa hiyo nakaribisha mtumishi wa Mungu atuambie mambo ambayo inabaki.
Amina, amina.
Karibu.
Amina, amina, amina.
Amina.
Watoto wa Chala, tunawasalimu mara tena katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Amina.
Kila mtu yeyote mwenye anapinga venye ndugu yangu anasema huko mlaaniwa, paske maneno yote yenye amesema ni kweli.
Ndio. Amina.
Kweli kweli, tunawaambia nyie wote wenye muko mwa hii ropo ya Chala, nyie wenye mulienda kujisomo asubuhi, ninawaambia mulienda poteza yenu, mulienda poteza muda kule kujisomo.
Ndio. Bure.
Mwa hii magharibi mkekufa munenda mumoto ya shetani.
Amina.
Paske tunawaambia kweli, mwa hii ropo ya Chala na makanisa zote zenye ziko hapa Chala, zote haiko kanisa za Yesu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tumezunguruka mu makanisa zote hapa, tumekuta gisi wote ni bamwizi, wote ni bachawi, wote ni balozi, wote hawakutumiwa na Yesu Kristo.
Ndio. Ndio. Amina. Amina.
Ndio maana leo tunakia wachoma tena kwa jina la Yesu Kristo.
La Yesu Kristo.
Kila kanisa yoyote yenye iko mabareverani ya balozi, barevera bote ba hapa Chala ni maimbwa, barevera bote ba hapa Chala ni manguruwe, bapadri bote ba hapa Chala ni maharamu, bapastere bote ba hapa Chala ni maimbwa.
Ndio. Amina. Amina. Ndio. Ndio.
Biblia inabaita ni maimbwa, paske iko watumishi wa nani?
Maharamu. Ndio.
Wa Yesu Kristo.
Va Yesu Kristo.
Leo tunakia waonesha kweli ya Yesu na tunatoka hapa.
Ndio.
Kila mtu mwenye anaombaka na kusalimu Maria uliyejaliwa neema kuliko wanawake wote, na baba wewe aliyetoka tumboni mwako, wewe nini na nini na nini na nini, na kwa mwisho unasema amina. Kama ushasema amina kwa maombi ya vile, nakwambia sai uko mlaaniwa na Yesu hakujua hata kidogo. Kila mtu akuvala shapele kifua yake ni mlozi.
Amina. Amina.
Kila mtu akubeba msalaba kwa kifua yake ni mlozi.
Amina.
Mnipatie verse hata moya ya mtu mwenye alivalaka shapele mu Biblia. Kila kanisa nyiko mapape ni ya shetani.
Hakuna. Amina.
Ndio maana niliwaambia juzi nikasema kwamba kanisa yote yenye iko mopape ni ya shetani.
Ndio.
Munipatie verse kwenye Yesu aliachaka pape mu Biblia.
Mwilete.
Muilete.
Ndio.
Sie tunapitaka tuko na kia tosha watu muushinga.
Ndio.
Ndio maana niliwaambia mwaimu Tembo, kila kanisa yote yenye iko mo reverend, yenye iko mo pape, yenye iko mo cardinal, yenye iko mo monseigneur, yenye iko mo curé, yenye iko mo archevêque ni ya nani?
Ni ya shetani.
Ya shetani.
Barsheveke, bakire wote ba hapa Butembo ni maharamu, haiko batumishi ba Yesu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Tunabakanyakia kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
Wewe mwenye unawasalimiaka hivi unawasalimia kwa jina la Baba, na wewe uko mlaaniwa pamoja nao.
Ndiyo.
Basi katika Biblia hakuna kwenye Yesu aliachaka pape.
Ndiyo.
Ndio maana ninawaambia tena magharibi ya leo, Papa wa Roma ndio representa wa kwanza wa shetani kudunia.
Ndiyo.
Kanisa yote yiko papa wa Roma ni ya shetani.
Ndiyo. Amina.
Amina, amina, amina.
Amina.
Kama ni kanisa yako tunaanza kutangazia kisi ni kanisa ya nani?
Ya shetani.
Ni kanisa ya shetani.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Kila mtu ambaye anaomba watu wenye walishaka kufa, obo Chitasamba, obo Nyamirembe, obo Katunanzira, obo Nyamiisa, obo Nyamikene, nakwambia huko mlozi Yesu hakujua hata kidogo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Kila kanisa yote ya hapa Chala ya kufundisha seme pombe ni zambi, ni ya shetani.
Ndiyo. Amina.
Ninawaambia kweli, wewe mwenye unakunyaka pombe kama uko Mkristo utakufa unaenda mbinguni. Na Yesu alikunyaka kupombe, pombe haiko zambi, lakini mlevi njo nini? Njo zambi.
Zambi. Ndiyo.
Amina, amina, amina.
Amina.
Kila kanisa yoyote ya kufundisha seme Mkristo anapotezaka wokovu ni ya shetani.
Ndiyo. Amina.
Aseme ukiamini leo, aseme wakati unaamini Yesu anakupatia uzima wa milele. Leo ukifanya taka zambi kadogo, mara wewe unaenda momoto. Ile kanisa ni ya nani? Ni ya shetani.
Ni ya shetani.
Ndio maana magharibi ya leo tunawaambia hivi, Mkristo apotezake wokovu. Amina, amina.
Amina.
Hata wewe Mkristo ulikufia muzambi ya namuna gani, unafikaka mbinguni tu.
Ndiyo.
Lakini Mkatolika mwenye amekuwa anasoma chapelet akikufa saa anaenda munini? Mumoto.
Mumoto.
Mudive wa kujitapa juu ya Sabato akikufa saa anaenda munini? Mumoto.
Mumoto.
Musebe kama mwenye anachimbulaka chishimo muchisomo akikufa saa anaenda munini? Mumoto.
Mumoto.
Muwera wa kuvala virobi vya kabambi kabambi sabi ya bafumu akikufa saa anaenda munini? Mumoto.
Mumoto.
Na museka vendi akikufa saa anaenda wapi? Mumoto.
Mumoto.
Amina, amina. Na mupelere mwenye anakuwa analalamika hivi saa mwizi usiku akikufa saa anaenda munini?
Amina.
Mumoto.
Mumoto.
Paske zile makanisa zote haiko za nani? Za Yesu. Ni za nani?
Ni za shetani.
Amina, amina, amina.
Amina.
Ndio maana tunaita kila mtu yoyote mwenye iko na ulizo.
Ndiyo.
Kama utakuwa na ulizo, sisi tunatembea vyote yenye tuko nasema njoo kweli.
Ndiyo.
Kweli kweli tunawaambia kweli.
Ndiyo.
Mwaibu Tembo hamuna kanisa yengine ya Yesu isipokuwa sie tu. Wengine wote ni wanani?
Ni mashetani.
Ni wa shetani.
Ni mashetani.
Sijole kweli?
Ndiyo.
Ninabarudilia, Mwaibu Tembo hamuna yengine kanisa ya Yesu.
Ndiyo.
Kanisa ya Yesu ni sie peke. Peke pwetre.
Ndiyo.
Pwetre.
Amina.
Zingine zote ni za nani? Ni za shetani.
Ni za shetani.
Amina, amina.
Amina.
Ninashangaliaga watu wakati tunawaambia vile kweli, unaona mtu anaanza kasirika. Unakasirika nini? Sikia tuoneshe kama kanisa yako ni ya kweli ya yeye. Biblia sie tuliandika hapa question réponse.
Ndiyo.
Mwenye iko na question akuye uliza.
Akuye uliza. Ndiyo.
Pia tukuoneshe kweli ya Biblia. Sisi sie ndio tuko kanisa ya nani?
Tuoneshe noir sur blanc ya Yesu Kristo.
Ya Yesu Kristo. Ninawaambia kweli, nyie wote wenye mlienda kwa misomo leo, nyie wote wenye mlienda kwa misomo leo, mtakufa mnaenda momoto.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Paske visomo vyenu haiko vya Yesu Kristo.
Ndiyo.
Amina, amina, amina.
Amina.
Kila kanisa ya hapa Chala ya kusema Mungu ni utatu, aseme kuna Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, aseme na wale watatu ni mmoja.
Ndiyo.
Ile kanisa nayo ni ya nani?
Ni ya shetani.
Ya shetani. Kanisa yote ya kuoblige ba mama bavale vitambala, aseme wakati wanafika mchisomo bakuwe na vala vitambala, ile kanisa nayo ni ya nani? Ya shetani.
Ni ya shetani. Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Kila kanisa yoyote ya hapa Chala yenye mtaona mwanamke iko nafundisha, iko na hubiri mchisomo, ule mwanamke wa kuhubiri na kufundisha ni mumbaraga.
Ndiyo. Ni baraka.
Amina, amina.
Amina.
Oh, msikie, mkaona mama na kia shimama hapa iko na hubiri, ninakwambia kweli kaka, kama uko mumbaraga ujue gisi ule haiko hapa kuvya Yesu, amekia tafuta nani?
Bwana.
Mwanaume.
Ndiyo.
We kama uko mbaraga ukie mkamate, uende naye umutie mshato yako. Alikuwa anatafuta njoo wanaume, akukia hapa kuvya Yesu.
Ndiyo.
Maana Biblia inasema mwanamke asifundishe.
Ndishe.
Amina, amina, amina.
Amina.
Kila kanisa yoyote yenye mtaona alama ya msalaba ni ya nani?
Ndiyo.
Ni ya balozi.
Ni ya shetani. Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Kila mtu akubeba chapele uko chombo cha nani?
Wa shetani.
Cha shetani. Kila mtu yeyote mwenye anatia foto ya Yesu muduka yake, wewe na mlozi hakuna nini tofauti.
Tofauti.
Ninakupatia msikie na kuuliza, nipatie verse ya mwenye nipatie verse ya mwenye alipitaka hata Yesu foto siku moja.
Akuye.
Ndio maana wana badanganya wanapita pita huku. Hapo mwangalie leo foto ya Yesu njoo huyu, iko na koya koya njoo huyu njoo huyu. Foto moja $5. Eske uko na akili? Nani njoo alipitaka Yesu foto?
Hakuna.
Ule Yesu haiko njoo Yesu wa Mubible.
Ndiyo.
Ule Yesu ni Jezi imbwa.
Ule Jésus ni Jésus haramu, haiko njoo mu Biblia.
Haramu. Ndio.
Tunamkanyakia kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
Yesu wetu yeye ni Mungu, hana foto. Ndio maana mafoto zote, foto zote zenye muko nazo mu manyumba zenu muzilete, tuzikatekate, tuzichome.
Ndio.
Ule haiko njoo Yesu.
Ndio.
Sie tunawaletea Yesu wa kweli mwenye haonekanake, mwenye hana foto.
Ndio.
Zile mafoto zote zenye muko nazo muzikamate, muzichome, mwende nazo kuwese. Ule haiko njoo Yesu.
Ndio.
Kila mwenye uko na foto ya Branham uko na uko, nikwambie uko chombo cha shetani.
Ndio.
Wengine wanakuwa na mafoto za Kimbangu na uko chombo cha nani?
Cha shetani.
Cha shetani. Unakuwa na nani na mafoto za Kimpa Vita na uko chombo cha nani?
Wa shetani.
Cha shetani. Amina, amina, amina. Ndio maana magharibi ya leo tunapenda tuwaoneshe kweli, paske kweli ndio itatuweka huru.
Amina. Ndio. Ndio.
Wakati mtu mnakuwa nafika mchisomo, kama bakuwa nawaambia kweli, nyie mnakuwa nakuwa tu kimya, banakwambia alekula mavi, na wewe unasema amen.
Ndio. Naona kula mavi. Basi akule mavi.
Wanakwambia ukule mavi na mavi, wanakwambia ukule, unasema amen.
Basi inaandikiwa.
Amina, amina, amina.
Amina.
Kila mtu yeyote wa kuvala chapele ni chombo cha shetani.
Amina.
Kila mtu wa kuvala kikwembe kikomo foto ya Maria ni ya nani? Ya shetani.
Ya shetani.
Maria wa Katolika ni pepo mkubwa, tunamchoma kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
La Yesu Kristo.
Amina.
Amina, amina, amina.
Amina.
Kama huko kule unaona tunadanganya, sisi tumeshakwambia kweli na roho yetu imepumzika.
Ndio.
Yesu anasema neno ndio umesikia, ile ndio itachaka unahukumiwa.
Ndio. Ndio.
Wanakwambia kula mavi. Na wewe unasema ame.
Jua somake Biblia, asomake.
Hausomake Biblia, wanakuwa na kudanganya.
Wanakuwa na mdanganya.
Mwanamke na mwanamke bafunge ndoa, tunawabariki nao ni watu. Na umuchiri wanasema amen.
Amen.
Eske mnasomaka Biblia?
Uchiri. Tende
Mtupatie verse ya mtu mwenye alifanyaka mariage ya mwanaume na mwanaume.
vailete.
Amina, amina.
Amina.
Ndio maana tunasema zile kanisa za kubariki mariage ya mwanaume na mwanaume ni za nani?
Ni za shetani.
Ni za shetani, haiko kanisa za Yesu Kristo.
Ndio. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Mwenye iko na kesi anakiweka uliza papa. Papa anasema tufundishe vyetu, tuache kufundisha vya watu. Iba tunapenda tufundishe vya watu. Tufundishe vyetu vya wapi? Ni vyetu njoo mbele. Kama unakasirika na ukia ufundisha vyako wewe.
Ndio. Ndio.
Mikro njoo iko ni ya kila mtu. Amina, amina. Kila mtu akupinga wenye tuko nasema ni mlozi.
Amina. Ndio. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Kila mwenye iko napinga wenye tuko nasema huko chombo cha shetani.
Amina.
Ukikufa sai mwenye atakukaribisha wa kwanza ni nani?
Ni shetani.
Ni shetani. Amina, amina, amina.
Amina.
Kila mwenye alibatizwa na ngali mtoto mdogo, mwenye alikubatizaka alikutia mumulozi.
Ndio. Ndio.
Ndazimisha ile nisemee hapa. Tuko naendelea tu.
Ndio.
Tunapenda tunataka fika kwa wakati ya kusoma verse. Zimisha pale.
Nizimishe. Nishazima.
Tunataka fika kwa wakati ya kusoma verse. Paske vyote vyenye niko nasema viko mu Biblia. Vyote, vyote. Kama unatuchukia, unatuchukia tu bure, bure.
Ndio.
Paske vyote yenye tuko nasema ni vya mu Biblia. Mama, ukikuwa mchisomo chenye chiko pape, chile kisomo ni cha shetani. Ukikuwa mchisomo chenye chiko revera wa kuvala kole mshingo, ile kanisa ni ya shetani. Ukaona mchisomo panachimbula mchishimu, mwile ndio wanakuwa nabatizia watu, ile kanisa ni ya shetani. Paske mu Biblia hakuna fasi kwenye balichimbulaka chishimu mchisomo. Hapana. Kanisa yote ya kulipisha BJ ni ya shetani, haiko kanisa ya Yesu.
Ndio.
Amina, amina, amina.
Amina. Amina.
Ambu wa mabi muleri ziri hazaka siwe ndingiro mo bwami wa Mungu. Mwambie obwami wa Mungu ni wa nyoko we.
Nivo nyoko we. Nivo nyoko we.
Kama ulipe asante ya mwaka hautaingia katika mbingu ufalme wa Mungu.
Hautafika mbinguni.
Mwenye anasema vile mwambie useme mie Jacob nimesema, akikwambia tena vile mwambie useme ni muida haramu. Amina, amina, amina.
Amina.
Kila mtu yoyote aliyebatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, mwenye alikubatizaka hakutumiwaka na Yesu.
Ndio. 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 De. Tatu. Ni mulozi.
Hakutumiwaka na Yesu hata kidogo.
Ndio. Amina.
Yaani ukikufa sai, mwenye atakukaribisha wa kwanza ni nani?
Ni shetani.
Ni shetani. Ongeza wakisha pale familia. Haleluya, haleluya.
Amina.
Tunaita kila mtu mwenye yuko na kesho.
Ndio.
Uzime tena, ongeza uzime. Tunaita kila mtu mwenye atakuwa na kesho. Kuvyote wenye tumesema ukikuta tunadanganya, bienvenue. Na kama hakuna wa kesho, sisi tunakamata Biblia tunasoma sasa vyetu. Amina, amina, amina.
Amina.
Bengine wanasema Aseme Mkristo anapotezaka wokovu. Aseme mtu akiamini Yesu Kristo leo akifanya hata na kazambi kadogo, hata kadogo, akezoda hata mtu ero mara maula anaenda kwa shetani. Ndio tunasema ile makanisa ni za Yesu wala ni za shetani. Ndio maana nawaambia hivi, kufika mbinguni haiko juu ya tabia ya mtu ya mzuri. Biblia inasema tunaokolewa kwa neema, kwa njia ya kuamini Yesu Kristo selema. Ukiamini Yesu una uzima wa nini?
Wa milele.
Wa milele. Amina, amina.
Amina.
Sasa tunawaita kufika mbinguni haiko juu ya comportement ya mtu. Kila mtu mwenye atakuwa na ulizo tunampokea.
Ndiyo.
Sasa tunataka enda polepole.
Ndiyo.
Tunaenda polepole. Huyu anisomee verse.
Ndiyo.
Tunasoma kitabu cha kwanza njoo hichi. Yohane 3:16. Basi kama nakwambia aseme kama ushike sabato ya utafika mfalme wa Mungu. Una bwana bashangalia. Wapastere balozi ba vile mnakuwa na baacha mubisomo vraiment. Tusikie kweli ya Biblia kama Biblia inasema nini. Eske mtu ataokolewa juu ya sabato? Kila mtu mwenye iko mwa hii ropwe wa kusema utafikaka mbinguni juu unaheshimia sabato, na kuambia sai Yesu akujua huko chombo cha nani? Cha shetani.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Itie hapa. Hii mwishanje muitie hapa hivi. Mzee, ile kable muitie muingize hapa. Amina, amina, amina.
Amina.
Ndio maana tunawaita. Itie hapa. Hapa. Pale pale chini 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 chini. Pale pale pale. Pale semea pale. Ndio maana tunawaambia kweli kufika mbinguni haiko juu mnaendaka toa sadaka sana, hapana, haiko vile.
Ndiyo.
Hamuju unalipaka sande ya mwaka, haiko juu vile.
Ndiyo.
Aseme juu unasaidia yako unauziaka pasteur veste. Hapana, ba mama, hata muniuzie hapa verse, munisolee sadaka za aye. Ile haimaanishi ke mtafika mbinguni. Bongo. Nilikuta huku pasteur moya hivi. Pasteur moya hivi anapatia watu mavelope.
Ndiyo.
Aseme hii envelope tunakupatia hayo ni ya kuandikisha jina yako mbinguni. Asa wewe ukamata ile envelope, uende kamata pesa zote zenye unaweka purke jina yako iandike mbinguni. Nikasema huyu pastor ni mlozi kabisa. Amina, amina.
Amina.
Na wale ndio wenye tunapingana nao, haiko watumishi ba nani?
Ndiyo. Va Yesu Kristo.
Haiko watumishi ba Yesu.
Ndiyo.
Ndio maana msikie condition ya kufika mbinguni haiko juu ya comportement ya mtu. Wengine wanakuwa kufika nasema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapendo ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi wote. Amen.
Na vichuru visame.
Wakati unasikia iko nasema polepole ndio Mkristo yo yo. Bongo! Hata mtu anasema polepole vile haiko vile ndio Mkristo.
Ndiyo.
Tunapenda tumuoneshe kama kukua Mkristo ndio nini? Sile ndio kweli.
Ndiyo.
Okay, kamata verse pale. Jean 3:16, Yohane 3:16. Inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi: kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu
Oui frère. Kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu
hata kutoa mwana wake wa pekee,
hata akatoa mwana wake wa pekee,
ili kila mtu akimwamini asipotee,
ili kila mtu akimwamini asipotee.
lakini apate uzima wa milele.
Musikie bie verse haiseme hivi. Kwa maana Mungu alipopenda ulimwengu akatoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu atakayeheshimu Sabato asipotee. Eske imesema vile?
Hapana,
Haiseme ili kila mtu atakayetoa sadaka ya mingi asipotee. Eske imesema vile?
hapana,
Haiseme ili kila mtu atakayeacha pombe asipotee. Eske vile ndio imesema?
hapana.
Biblia inasema kufika mbinguni, kufika mparadiso ni wakati umeamini
Ndiyo, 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 ndiyo.
Yesu Kristo. Kuamini Yesu Kristo, na Yesu anasema una uzima wa nini?
Wa milele, wa milele.
Uzima wa nini? Uzima wa milele ni kitu kenye hakina mwanzo na hakina nini?
Ndiyo.
Mwisho.
Mwisho.
Wakati umeamini Yesu, hata ulikuwa mumbaraga, sai umetoka muhotel, umekuwa na tingiza tingiza kwenye babwana hivi, wewe mumbaraga, ukiamini Yesu, hata ukutoa na sadaka, hata ukuheshimia Sabato, utafika mbinguni.
Ndiyo, ndiyo,
Mbinguni ni yako.
ndiyo.
Hata uyatosha mabiju, hata uko na meshe, ukiamini Yesu, mbinguni ni yako.
Yako.
Amina, amina, amina.
Amina.
Biblia haiseme hivi, kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu hata akatoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu atakayekuwa Mkatoliki asipotee, lakini apate uzima wa milele. Biblia haiseme vile.
Ndiyo.
Eske Biblia imesema vile?
Hapana.
Biblia haiseme hivi.
Ndiyo.
Kwa maana Mungu aliyopenda ulimwengu ili akatoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu atakayekuwa muhorobe ama mudive ama muhera asipotee. Biblia haiseme vile.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Kila mtu mwenye iko mwa hii ropwe wakuzania kwamba chisomo ndio kitamuokoaka.
Ndiyo.
Ninaanza kuambia asai chisomo na chisomo chako daira kijulikane mbinguni.
Ndiyo.
Kenye kitajulikana mbinguni sai ni imani yako.
Yako.
Mwingine njoo aliniambiaka hivi, mbaba mmoja hivi akasema aseme itwe Wakatolike olobulani lwetu oe chisomo echo tu amabi bya mucho ero tu olobulani lwao. Na mimi nikamwambia niseme ile verse inaandikiwa wapi? Akakosa jibu. Yaani mwa hii ropwe muko watu wanazania juu mtu alikuwa mjisomo fulani, manake ile ndio tacha anafika wapi?
Ndiyo.
Mbinguni.
Mbinguni.
Wewe kutia imani yako kuchisomo, ninakwambia sai wewe uko mpagani.
Ndiyo.
Yesu akujue.
Ndiyo.
Amina, amina, amina.
Amina.
Ndio maana nilifika hapa jana nikamwambia hivi, kanisa yote yenye mtakuta mwa hii kiala ya kusema kwamba Yesu haiko Mungu ni ya nani?
Ndiyo. Ndiyo. Ni ya shetani.
Nikamatia andiko ya pili, Jean chapitre 6 verset 47. Yaani kufika mbinguni haiko juu ya comportement ya mtu ya mzuri. Wengine anakuwa mpole, aseme mie niko hapa, mie siibake, mie sisharatikake, mie sifanyake rubandi, mie siibake, mie ninaheshimia amri zote. Hata unaheshimia amri zote, kama hauyaamini Mungu wetu mwenye tuko naye, uko mtu gani? Uko mpagani.
Ndiyo.
Amina, amina, amina.
Amina.
Hata hauibake, hata usharatikake, hata ufanyake mbaraka, hata ufanyake aina yote ya dhambi, kama huyaamini Mungu mwenye tunakuletea leo, ungali mpagani.
Ndiyo.
Kama huyabatizwa kwa jina la Yesu Kristo, ungali kwa jina la, ungali katika nini?
Dhambi.
Ungali katika dhambi.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Nipamatie ile andiko inasomeka nini?
Inasomeka hivi: kweli kweli ninawaambia ninyi,
Oui papa. Yesu anasema kweli kweli ninawaambia ninyi, ndiyo
yeye mwenye kuniamini
yeye mwenye kuamini Yesu
ana uzima wa milele.
ana uzima wa nini?
Wa milele.
Biblia haiseme atakuwaka na uzima wa milele. Biblia haiseme kwa mwenye anaamini Yesu atakuwaka na uzima wa milele.
Hapana.
Bedile deke unaitika Yesu, deja jina yako inaandikwa wapi?
Ndiyo. Mbinguni.
Jina yako inaandikwa mbinguni.
Ndiyo.
Ndio wakati unaamini Yesu, mwingine anakia kwambia anasema hapana, ile wewe ukiamini Yesu pale kama haulipe zaka wala kama ufanye hivi hautafika mbinguni. Ule mwenye anakwambia vile, wewe mwambia gisi ni chombo cha nani?
Cha shetani.
Cha shetani. Kufika mbinguni ni juu ya imani ya mtu.
Ndiyo.
Imani yako ukiamini Yesu, Yesu anasema una uzima wa nini?
Wa milele.
Rudilia pale watu wasikie. Yohane 6:47 inasomeka nini?
Inasomeka hivi: kweli kweli ninawaambia ninyi, yeye mwenye kuniamini mimi
Oui. Ndio yeye mwenye kuamini Yesu
ana uzima wa milele.
ana uzima wa nini?
Wa milele.
Uzima yenye haina mwanzo, haina nini? Mwisho.
Mwisho
Uzima wa nini? Wa milele.
wa milele
Wakati wanasema kitu ni cha milele, ni kitu kenye hakina mwanzo, hakina na nini?
na mwisho
Na mwisho. Nyie mapastere wenye muko kule, mkie mnioneshe mwisho ya uzima wa milele basi. Nyie wenye mnasema juu mtu alifanya kazambi kadogo, ero pale anaenda mumoto. Hamuya somaka, hamuya jua njoo kweli ya Biblia. Ndio maana sie tunapitaka fasi yote, tuko naonesha kweli ya nini? Ya Biblia.
ya Yesu Kristo.
Amina, amina.
Amina.
Nikamatie Jean Yohane 5:24, Yohane 5 verset 24. Kila yoyote ambaye anasema kwamba wakati mtu aliamini Yesu akafanya na dhambi ya kidogo anaenda mumoto, mtu akufundisha vile ni chombo cha shetani. Unasikia ba mama, ba papa, hata ulikufia wapi weye Mkristo mwenye ushaitika mahubiri yetu, umebatizwa kwa jina la Yesu Kristo, hata ulikufia muzambi gani? Hata ulikufia muzambi yaye, weye Mkristo utafika mbinguni.
Ndiyo.
Amina, amina, amina.
Amina.
Mwingine alikiaka niuliza akasema, sasa na mlevi, kwa mfano mlevi anaamini Yesu. Sasa anaanda anguka, kifo inamkuta na analewa. Eske ataenda mbinguni? Nikamwambia ndiyo, ataenda mbinguni.
Ndiyo.
Ataenda mbinguni.
Ndiyo.
Sile njo kweli.
Ndiyo.
Soma pale inasomeka nini?
Inasomeka hivi:
Oui.
kweli kweli Nawaambia ninyi,
Yesu anasema kweli kweli ninawaambia ninyi, ndiyo
yeye anayesikia neno langu
kila mtu anayesikia neno la Yesu
na kumwamini yeye ambaye alinituma
na anayeamini ule ambaye alitumwa, yaani Kristo mwenyewe, ndiyo
ana uzima wa milele,
ana uzima wa nini?
wa milele.
Endelesha usomi. Ndiyo wi
Inaendelea hivi, hafiki kwa hukumu,
hafike kwa hukumu, ndiyo
lakini amepita kutoka mauti kuingia uzima.
ndiyo hafike kwa hukumu. Yeye nasikia aseme mtu wakati ameamini Yesu kama aheshimie Sabato, wala kama hafanye nini, halipe bije, wala kama hafanye nini,
Wala kama vale chapele
wala kama havale chapele, ero hana uzima wa nini?
wa milele
Kanisa zote za kufundisha vile ni za nani?
ni za shetani,
Za shetani. Sile ndio kweli.
ndiyo
Yesu sie Bakristo anatuambia tuna uzima wa nini?
wa milele,
Njoo padri, we lurevera we, unakia niambia mie sina uzima wa milele juu ya nini? Yesu mie amisha niambia niko na uzima wa nini?
wa milele.
Sasa unaniambia juu wamami mulerizi uliezaka kama ulipe asante ya mwaka hauna tena uzima wa milele.
Na wengine wanasema kama ushike Sabato
Na kama usike shabato, kama unakuwa nakula chibonde, kama unakuwa nakula nyama ya nguruwe, ndio maana mwa hii ropo ya chala kanisa yote ya kukataza chakula ni ya shetani.
hautafika mbinguni. Ndiyo, amina.
Ambusikuwa nakula miza. Nyewe kaka mnakatala bakona mnaitika wakataze miza. Usikuwa nakula nyama ya nguruwe, usikuwa nakula nyama ya bata, ambujo utafika mbinguni.
Ndiyo, ni ya shetani.
Ile kanisa ni ya nani? Muende kula vyote, muende kula vyote, hata nyama ya imbwa, hata nyama ya nyoka, hata nyama ya nini, enda kula vyote.
Ndiyo,
Wakamatia andiko pale kwanza, Wakolosai.
ndiyo,
Mtu asikwambia aseme usikuwa nakula nyama ya ng'ombe wala nyama ya nguruwe ni dhambi, hautafika mbinguni. Pastere wa kanisa ya kufundisha vile ni ya nani? Ni ya shetani.
ni ya shetani.
Wi, inasomeka nini pale?
Ndio,
Wakolosai 2:16 inasomeka nini?
inasomeka hivi: basi mtu asiwahukumu ninyi
Ndiyo, mtu asikuhukumu wewe Mkristo, ndiyo, katika vyakula au vinywaji
katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya siku kubwa
au kwa sababu ya siku kubwa,
au mwezi mwandamo au siku ya Sabato.
ndiyo. Amina, amina, amina.
Amina.
Aseme mtu asikuhukumu, aseme jua kushika sabato, ero utafika mbinguni. Juu umekula chibata, hautafika mbinguni. Juu umekunya sijue umeonja kupombe, ero hautafika mbinguni. Wakusema vile ni nani? Ni mtumishi wa nani?
Wa shetani, ndiyo,
Ni mtumishi wa shetani. Wanasema ule wa kusema vile ni mtumishi wa nani?
wa shetani.
Wa shetani. Amina, amina, amina.
Amina.
Turudie mwandiko yetu. Mwenyewe ameamini Yesu ana uzima wa milele.
Ndiyo,
Uzima wa milele haina mwisho. Quel que soit comportement yako wewe Mkristo, hata ulijimanifeste namuna gani, utakufa unaenda mbinguni.
haina mwisho. Ndiyo,
Mwenye anakuta ninadanganya bienvenue.
ndiyo, amina.
Amina, amina. Yeye nashangaliaka watu wanakuwa wanadanganya watu huko mumisomo, wapastere wanakuwa wanadanganya watu mumisomo.
Ndiyo, ndiyo,
Me wakati wanatuona tuko hapa wanasema wale niko nadanganya. Wewe kama unaona niko nadanganya, sikia onesha mabongo.
kionyesha bongo yetu.
Kia onesha mabongo basi.
Ndiyo,
Amina, amina, amina.
amina.
Uzima wa milele ni wa milele kweli kweli.
Ndiyo, ndiyo,
Sile ndio kweli. Hata ulimanifeste comportement ya namna gani, uko na uzima wa nini?
wa milele
C'est puisque watu hawakajua kama wokovu ni nini.
abayakayuwa.
Watu hawajui kama wokovu ni nini.
Ndiyo, abajue,
Hawajue. Hawajui kama wokovu ni nini. Ndio sisi tunapenda tuwaoneshe kama na wokovu ni nini.
habajue. Ndiyo,
Tumalizie kwanza sije ya sali. Eske mwenye aliamini Yesu ana uzima wa milele? Tukamate Biblia, nikamatie Ezai, Isaya. Ezai chapitre 45. Ezai chapitre 45 verset yake ya 17. Mwende angalia kisi Mungu alikuwa kana shaka tabiri. Aseme wokovu yenye nitaleta itakuwa ya milele. Wakati unaamini Yesu uko na uzima wa milele ba mama. Mtu asikudanganya aseme oh, kama ufanye hivi hautafika mbinguni. Wewe Mkristo, kama tena ufanye hivi hautafika mbinguni. Mwenye anasema vile ni chombo cha nani?
cha shetani.
Cha shetani. Nikamatia Ezai 45:17 inasomeka nini?
Inasomeka hivi: Israeli ameokolewa
Oui.
Aseme mtu ameokolewa ama Israeli ameokolewa na Bwana
Na Bwana na wokovu wa milele, wa milele.
wokovu wa nini? Yaani wokovu yenye Yesu alituletea haiko ya siku mbili, haiko ya siku tatu, haiko ya siku nne.
Ndio, ndio, ndio,
Ile wokovu ni ya nini?
ni ya milele, ndio,
Ni ya milele. Israeli ameokolewa kwa wokovu wa nini?
ya milele,
Wa milele. Haiko kusema leo unaamini wakati umeitika Yesu leo, manake kwa mfano umeafishe udhaifu fulani, labda umeanguka mzambi kidogo, haiko kusema juu umeonesha ule udhaifu mara utaenda mumoto.
ndio, ndio, hapana, ndio,
Hapana, hapana, hapana. Kila mtu mwenye aliamini Yesu, hata alienda anguka mzambi ya namna gani, atafika wapi?
ndio, ndio, mbinguni,
Nyie bambaraka wenye muko hapa, hata wakati muko ndani ya Yesu, labda ukianguka tena kidogo utafika katika ufalme wa nani?
ndio, ndio, wa Mungu
Kwa sababu una uzima wa nini?
wa milele,
Ndio Mungu anasema Israeli ameokolewa kwa uzima, kwa wokovu wa nini?
wa milele,
Nikamatie tena kitabu kingine, Isaiah chapitre 54. Watu wajue kweli, wasikona wadanganya aseme wamabi bulere ungama ero aneo siwe ndingiro mo bami wa Mungu. Umuwira uti obo wa Mungu ni wa nyoko we.
ni wa nyoko we,
Ni wa nyoko. Hata ulikuwa mumbaraga, umetoka sai ku hotele, wakati unaitika Yesu, mbinguni ni yako.
ndio, ndio,
Enda mbinguni olele olele olele.
ndio,
Mebale wote mwa ile makanisa yote kule, wadive wa nani?
ndio,
Wa shetani.
ndio, kwa shetani.
Wote wanaenda kwa nani? Wa shetani. Wenye miko nasema kama uheshimu Sabato. Sabato. Unaona watu wanafanya mkutano desemene Sabato Sabato Sabato.
Sabato, Sabato, Sabato. Ah,
Na sisi tunawapatia, mtupatie verse hata moja yenye Yesu anasema kama mtu ashike Sabato hatafika mbinguni.
mwilete,
Mtupatie verse ile.
wailete,
Yeye anasema fumbo ya imani ni kubwa.
wakisha kosa jibu, jibu,
Wakosi wanakosa nini? Jibu. Wokovu ni ya milele.
ndio.
Kamata verse pale nyingine inasomeka nini?
Isaya 55 54
54. Ndio, kuanzia verse yake ya 5 inasomeka nini?
inasomeka hivi: kwa sababu muumba wako
Oui. Kwa sababu muumba wako ni mume wako, ndio.
ni mume wako, Bwana wa majeshi ni jina lake, na mkombozi wako
Bwana wa majeshi ndiyo jina lake, ndiyo. Na mkombozi wako
mtakatifu wa Israeli, wa Israeli.
ndiye mtakatifu wa nini? Ndiyo.
Yeye ataitwa Mungu wa dunia yote,
Yeye ataitwa Mungu, ataitwa Mungu wa dunia yote, ndiyo,
maana Bwana amekuita kama mke aliyeachwa na kuhuzunishwa katika roho.
kama mke nako. Amina, amina, amina.
Amina.
Nikamatia sa Hebreu chapitre 5. Hebreu chapitre 5 verset 9.
Waibrania
Tuko na kuonesha jinsi uzima wa milele ni ya milele. Mtu akiamini Yesu ana uzima wa nini?
wa milele,
Ukiamini Yesu una uzima wa milele. Kila kanisa yoyote ya kusema mtu ashike Sabato ndio atafika mbinguni ni ya nani?
ndiyo, ni ya shetani,
Ya shetani. Si ndio ile?
ndiyo,
Kila mtu mwenye kula kuzania ataokolewa juu ya Sabato. Tunaanza kuambia mbele ya wakati.
ndiyo,
Yesu akujue hata kidogo.
ndiyo,
Kama uko na ulizo kia tukuoneshe kweli ya Biblia.
pia tukoneshe, ndiyo.
Si ndio ile kweli? Amina, amina, amina.
Amina.
Hebreu chapitre 5 verset 9 inasomeka nini?
Inasomeka hivi: naye alipokwisha kukamilishwa akakuwa mtengenezaji
Oui papa. Ndio. Kukamilishwa. Yesu akakuwa mtengenezaji wa wokovu wa nini?
wa wokovu wa milele, wa milele, wa milele,
Wokovu wa nini? Wokovu yetu haiko ya siku mbili, haiko ya siku tatu.
ndiyo,
Ukiamini Yesu una uzima wa nini?
wa milele,
Wa mama yangu, wasikuwa na waindimide kula seme, oh, kama ufanye hivi hautafika mbinguni.
ndiyo, hautafika mbinguni, ndiyo, ni ya shetani,
Oh, kama ufanye hivi hauna uzima wa milele. Ile makanisa ya vile ni ya nani? Kama ulipe BJ. Tami, msikie nawapatia historia moja hivi. Njoo hii. Kulikuwa mtu mmoja hivi anakufa huku Musandreville. Wakati anakufa wanasema nini? Wanasema waseme kupaske. Wanamwambia aseme ule mtu kwa mfano alikufa magharibi akarudia.
ndiyo,
Alikuwa na iko mkaza roho. Mwenye alienda muombea akadanganya akasema aseme mie angalia, mie nimekufa. Bala mie nilienda ombea huyu mtu akakufa. Na ule mtu mwenye alienda muombea anasema nini?
Aseme huyu mtu puruke apone, mumulipie kwanza asante ya askofu.
Ndio.
Ya askofu. Ampuruke apone, na puruke akikufa, puruke akufe afike mbinguni, alipe asante ya nani?
Burkina ya
Ya askofu. Sile ni mabongo.
ni mabongo mtupu.
Eske vile vinaandikiwa wapi?
Hapana.
Njoo huku kuko watu angalia wanakuwa intimide.
Ndio.
Watu wanabebewa pasipo kujua.
Ndio.
Yeye anadhania juu ya sadaka yake ndio itaacha na kuwa na uzima wa milele.
Ndio.
Kama unadhania sadaka yako ndio itakuokoaka wewe mama.
Ndio.
Ba mama ba papa, si atuombake masadaka zenu mubakie nazo, lakini tunawaambia kweli. Mi hata uniuzie saa hii veste. Hii veste unaniuzia hiyo, kama uitike message yenye tunakuambia, kama utubu wa uamini Yesu Kristo, utakufa unaenda katika nini?
Moto.
Moto. Amina, amina, amina.
Ndio. Amina.
Mkristo yoyote akiamini Yesu, hata alianguka mzambi anamuna gani, anafika ana uzima wa nini?
Ndio. Wa milele.
Hata alianguka katika zambi ana uzima wa milele.
Ndio.
Ndio maana tunaita kila mtu yote mwenye yuko na kesho.
Ndio.
Kila mwenye atakuwa na kesho tunamkaribisha. Sasa tukamate ingine verse.
Ndio.
Msikie. Sie tunakatazaka zambi. Wakati tumeita mtu ameshaamini Yesu Kristo, kuko kitu kimwake kinachaka tunaacha zambi jo nini? Msikie. Nipatie Psalm, Zaburi chapitre 89 vers kuanzia verset 30. Kenye kinachaka sie tunaambia watu waache zambi. Yaani waache zambi. Haiko kusema waache zambi njoo wafike mbinguni, hapana. Lakini msikie kinaachaka, tunasoma Biblia. Amina, amina.
Amina.
Haiko kwambia tunasema ale acha zambi ufike mbinguni. We baba acha umbaraga ufike mbinguni. We kaka acha pombe ufike mbinguni. Ile ni mafundisho ya shetani, haiko mafundisho ya Yesu.
Ndio.
Msikie kile kinachaka sie tunakataza zambi. Njoo kile kinachaka sie tunakataza zambi. Inasomeka nini frère?
Inasomeka hivi:
Oui.
kama wana wake
Kama watoto wa Mungu, wana wa Daudi ndio
wakiacha sheria yangu,
aseme Mkristo akaishi katika kisomo anaacha sheria za Mungu ndio,
wala hatembei katika hukumu zangu,
wala kama hatembei katika sheria za Mungu ndio,
kama wakivunja amri zangu,
kama wanavunja amri za Mungu, msikie kama vitenda namna gani ndio,
wala hawashiki maagizo yangu,
kama watu wabashike maagizo ya Mungu ndio.
basi nitapatiliza makosa yao kwa fimbo,
Mungu anasema wale watoto wenye washike maagizo yake atawapiga nini? Fimbo. Kwa mwisho
na uovu wao kwa mapigo.
Mungu atawapiga nini? Pigo. Yaani hata ulikuwa mtoto wa Mungu, ulishakaamini Yesu Kristo, uko na uzima wa milele, ukaendelea katika dhambi. Kwa mfano, unaenda sharatika, unaingia hapa Munganda, unasharatika na Wambaraka pale, wewe Mkristo utapata pale pigo. Yaani kila tendo yoyote ya mubaya yenye Mkristo anafanyaka angojee tu mapigo. Amina, amina, amina.
Amina.
Sasa msikie, haiko kusema ile mapigo juu umepigiwa ndio itaacha utakuwa na uzima wa hautakuwa na uzima wa milele.
Hapana.
Hapana. Mungu anakupiga na kufundisha. Mfano, wakati uko na mtoto, mtoto umemzala, njoo ule mtoto anaenda iba mboga. Unamkuta ati ah, we umeiba mboga wewe. Eske ule mtoto utafuata mkatalo sasa iko mtoto wako?
Hapana.
Utakamata fimbo, unamkamata sema wale, kamata, leta, lala chini, lala chini. Unampiga tu wewe, mtu haibake mboga, mtu haibake mboga.
Ndio.
Yaani unampatia malipizi. Me ila haimaanishi kwamba umemkatala jinsi haiko mtoto yako.
Umemkatala? Hapana.
Malizia ile verse. Ndio Mungu atampiga mapigo.
Mstari wa 33 inasomeka hivi: lakini sitamwondoshea rehema yangu kabisa,
Ndio. Hata kama amefanya vile vyote, Mungu anasema hata muondoshea rehema zake kabisa. Ndio.
wala sitaacha uaminifu wangu kupunguka.
Mungu hataacha uaminifu wake. Alishakasema una uzima wa milele. Haiko jua ile ndio atasema kwa njia sai hauko tena na uzima wa milele. No, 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 no. Ndio.
Sitavunja agano langu,
Sitavunja agano langu naye. Ndio.
wala sitageuza kitu kilichotoka midomoni mwangu.
Sitavunja kitu. Yesu anasema mwenyewe ananiamini ana uzima wa milele. Wakati unamwamini, labda unaingia katika dhambi, Yesu atakupiga mafimbo. Mungu anasema ijapokuwa nakupiga fimbo, neno yenye litoka mkinywa yake ya kusema una uzima wa milele itaendelea tu, utakuwa tu na huko mtoto wa Mungu. Endelea. Ndiyo.
Neno moja nimeapa kwa utakatifu wangu,
Mungu ameapa kwa utakatifu wake akisema yoyote mwenye kuniamini ana uzima wa milele. Ndiyo.
sitamwambia Daudi uongo,
Sitamwambia Daudi uongo. Ndiyo.
wazao Wake watadumu milele
Wazao wake wale wenye wana uzima wa milele watadumu milele.
lele.
Yaani kama wanafanya dhambi Mungu anawapiga nini?
Fimbo
Fimbo, anawapiga mapigo, lakini Mungu kwa hiyo hatatosha agano yake, watakuwa wana uzima wa nini?
ndiyo wa milele.
Amina, amina, amina.
Amina,
Kamata andiko ya pili watu wasikie. Kila kanisa ya kusema ke mtu anapotezaka wokovu ni ya shetani. Amina, amina.
amina.
Aseme ukiamini Mungu sai unafanya kazambi kadogo, ero pale Mungu tena na haiko na wewe. Ile kanisa ni ya nani?
Ni ya shetani.
Ni ya shetani. Un chrétien ne peut pas perdre le salut.
Ndiyo,
1 Corinthiens chapitre 11 verset 32. Msikie andiko kama inasema nini? Mkristo hawezi poteza wokovu hata ilikuwa yeye. Hata ulikufia wapi, wewe Mkristo utafika mbinguni.
ndiyo.
Wapastere wetu wanakuwa na wakatala kuwaambia vile, juu wanasema twamame burabantu wewe waatia. Ero basi. Ndio maana mimi napitaka mubalabala, ninasema kweli yote. Wakunichukia anachukia, wakunipinga ananipinga, wakupenda ile kweli ananipenda. Amina, amina, amina.
Amina.
Wakorintho wa kwanza 11:32 inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi: lakini wakati tunapohukumiwa
Oui. Mungu anasema wakati tunapohukumiwa, wakati tunapofanya dhambi sie wa Kristo, ndiyo
tunazibiwa na Bwana
tunapigiwaka na Bwana. Ule ni Paulo ndiko nasema tunapigiwaka na Bwana juu ya nini?
kusudi tusihukumiwe pamoja na dunia.
Amina, amina, amina.
Amina.
Paske alisema wote wenye wanamuamini hawatahukumiwaka tena.
Ndiyo,
Ndio sasa anatupiga fimbo, anatuhukumu kusudi tusihukumiwe na nini?
na dunia.
Kusudi tusihukumiwe na dunia.
Ndiyo,
Yaani Mkristo, wewe mwenye umeamini Yesu, hata ulimuonesha udhaifu wa namna gani, ukikufia hata wapi utafika mbinguni.
ndiyo, ndiyo,
Hata kama ulikuwa mzambi ya kudharaulika aye, wewe Mkristo mwenye uliamini yaka Yesu, utakuwa na uzima wa nini?
ndiyo, ndiyo, wa milele.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Un chrétien ne peut pas perdre le salut. Non, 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 non.
Ndiyo,
Nikamatie Psaume 103. Psaume 103. Zaburi 103. Verse yake ya 7 kuendelea. Msikie kweli ya Biblia. Msikie kama kweli inasemeka nini. Basi kwa nakwambia ke, hey, hautafika mbinguni. Mwambie mbinguni ni ya babako kwe. Wakristo wote wenye wameamini Yesu, wenye wametubu, wenye wamebatizwa kwa jina la Yesu Kristo, mbinguni ni yabo.
ndiyo, ndiyo,
Hata waliafishe comportement ya namuna gani, watafika wapi?
ndiyo, mbinguni. Ndiyo.
Sile njo kweli. Mwenye anakuta ninadanganya micro njo iye.
Amina. Ndiyo.
Hapa ni question réponse.
Repose
Tuendelee frère, inasomeka nini? Kuanzia verset 7 inasomeka nini?
inasomeka hivi:
Oui frère.
Amejulisha Musa njia zake,
Amejulisha Musa njia zake,
wana wa Israeli matendo yake.
wana wa Israeli matendo yake, ndiyo.
Bwana anajaa huruma,
Mungu anajaa huruma, ndiyo.
ni mwenye neema,
Ni mwenye neema,
hakasiriki upesi,
yeye hakasirikake upesi,
na anajaa rehema.
yeye anajaa rehema, ndiyo.
Hatakemea siku zote,
Yeye hawezi kemea siku zote.
wala hatachunga hasira yake milele.
Wakati amekusamea ateseo, wewe mwenye umeniamini, ninakupatia uzima wa milele. Haikusema tena ile hasira yake itabakia tu Mungu yeye, hapana. Ndiyo.
Hakututendea sawasawa na dhambi zetu.
Yeye hawezi tutendea sawasawa na dhambi zetu, hapana. Ndio maana Mungu yeye iko na uwezo. Amina, amina.
Amina.
Mungu iko na uwezo ya kubariki hata si ndio maana Yesu alisemaka hivi, yeye ananyeshea mvua kwa wazuri na wabaya.
Ndio, ndio, ovu, ndio.
Amina, amina, amina.
Amina.
Endelesha usomi.
Inaendelea hivi:
Ndiyo, ndiyo.
kama mashariki ilivyo mbali na magharibi,
Kama vile mashariki iko mbali mbali na magharibi, ndiyo.
ndivyo alivyoweka makosa yetu mbali nasi.
Ndio vile yeye ashaweka mazambi zetu mbali. Mungu wakati tumemwamini ameweka makosa yetu mbali.
Nasi.
Amina, amina, amina.
Amin.
Endelea verse.
Kama baba anavyohurumia wana wake,
Kama vile baba anahurumiaka watoto wake, ndiyo.
ndivyo Bwana anawahurumia ambao wanamuogopa.
Ndio vile Mungu anatuhurumiaka sie watoto wa Yesu. Ndio maana mtu asikwambia aseme juu umefanya jambo fulani hautafika mbinguni. Umwambie mbinguni ni ya babako kwe. Nyie wapastere mnakuwa Mbinguni ni yenu kweli. Kila mtu mwenye ameamini Yesu, ametubu, amehesabiwa na Yesu, amekubali Yesu, amebatizwa kwa jina la Yesu, hata alikufia wapi, atafika wapi?
Ndio, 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 mbinguni.
Mbinguni. Amina, amina, amina.
Amina.
Endelesha usomi.
Inaendelea hivi, kwa maana anajua mwili yetu
Oui. Mungu anajua mwili yetu.
wetu. Ndio,
Yeye ndio aliumbaka mwili yetu, anajua udhaifu ya kila mtu, yeye anatujua sie wote.
ndio, amina,
Ndio mimi, amen, amen. Ndio unasikia kama mtu anasema mimi hapa najipatia discipline, sitafanyaka dhambi tena.
ndio, ndio,
Unadanganya. Huko una wapi kweli? Wengine wanasema hapa sitafanyaka dhambi tena. Mwa hii dunia hakuna hata mtu mwenye hana dhambi hata mmoja. Si vile ndio Biblia inasema.
ndio,
Nikamatie mhubiri watu wasikie na ile verse. Ingine inakuwa kwa mjoi pelere, inakuwa nasumbua watu. Mimi siko mwenye dhambi. Wewe uko mwenye dhambi, uko nani wewe? Kila mwenye yuko na mwili ni mwenye dhambi.
zambi,
Ndio kinachaka mamwili zinakufa, zinaoza.
ndio, ndio,
Mamwili zinaozaka juu ya nini? Juu ni dhambi.
ndio.
Nikamatie mhubiri. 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 Sura 7 mstari wa 20 inasomeka nini?
Sura 7 mstari wa 20 inasomeka hivi: hakika hakuna mtu mwenye haki juu ya dunia
Oui, inasomeka nini frère? Oui. Hakuna mtu mwenye haki juu ya dunia
anayetenda mema
anayetenda mema
na asiyefanya dhambi.
asiyefanya.
Dhambi,
Aseme hakuna hata mtu mmoja hapa, baseme sofe bapelere ama sofe bapadri ama sofe watu gani?
ndio, ndio,
Kila mwanadamu yote ni mwenye dhambi.
dhambi.
Amina, amina, amina.
Amina,
Yaani Mungu ni mwenye rehema, ametuandalia uzima wa nini?
ndio, wa milele, ndio, amina,
Wa milele, wa milele. Amina, amina, amina. Ndio maana nataka kuita kila mtu mwenye ananisikia. Wewe mtoto wa Mungu, mtu asikudanganye. Hata ulikuwa mlevi, wewe mlevi, hata umekuwa mbaraga, umetechezea muzambi kisi unataka, wewe hauna uwezo wa kujitosha kwa zambi, hauna ile uwezo.
ndio, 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 hauna uwezo, ndio,
Ndio maana tumsomee verse kwa asikie.
ndio,
Nikamatie Matthieu. Matthieu chapitre 11 verset 28. Kila mtu atafikaka mbinguni mwenye anaitika Yesu.
amina,
Wasikwambia hutafika mbinguni jua kulipaka bije wala jua uheshimu siku ya Sabato.
ndio, ndio, ni wa shetani.
Mtu akusema vile ni wanani? Ni wa shetani. Amina, amina, amina.
Amina.
Ndiyo inasomeka nini?
Mathayo 11
28 inasomeka nini?
inasomeka hivi: kujeni kwangu
Oui. Yesu anasema kujeni kwangu ninyi wote mnaosumbuka
ninyi wote munaosumbuka na wenye mzigo mzito,
na wenye mizigo mizito.
nami nitawapumzisha ninyi.
Amina, amina, amina.
Amina.
Wakupumzisha wenye dhambi ni nani?
Ni Yesu Kristo
Wewe hautajipumzisha useme sai ero kuanzia sai na mie sai ninakamata decision sai sitafanyaka dhambi tena.
ndio
Watu wanakuwa wanadanganya watu vile.
asa atafanyaka zambi tena.
Amba mie sitafanyaka dhambi tena. Huko mvya wapi wewe? Wengine wanasema sema sisi tuko kanisa la watakatifu, na unaangalia tena viko unapiga magoti wanafanya nini? Wanaomba pardon.
Wanaomba pardon.
Sasa mnaombaka pardon yeye na mko watakatifu. Amina, amina, amina.
Amina.
Osilonda pardon iko mkinywa cha mwanadamu.
Ndio zambi.
Mwanadamu yote ni mwenye dhambi. Amina, amina, amina.
Amina.
Kama za ungali nasema pardon, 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 pardon. Na wewe uko mwenye Amina, amina, amina.
Zambi. Amina.
Ndio Yesu anasema njoni kwangu mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, mimi Yesu nitafanya nini?
Ndio, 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 nitawapumzisha ninyi.
Amina, amina. Kila kanisa ya kusema mtu anapotezaka wokovu ni ya nani?
Amina. Ni ya shetani.
Hawajua kama na wokovu ni nini.
Hapana jua.
Hawajua wokovu kama ni nini.
Ndio,
Unasikia mtu anasema ule wokovu wake tunadute naye.
ndio.
Wewe wokovu ya huyu ni anaona gani kwe? Wokovu ni nini kwe?
Ni nini?
Hata hawajua kama wokovu njoo nini.
Ni nini?
Amina, amina, amina.
Amina.
Ndio maana ba mama, ba papa tunaendelea kuwaambia kweli.
Ndio, ndio.
Nikamatie Rome chapitre 5 verset 14 kuendelea. Msikie kweli ya Yesu Kristo. Sie watoto wa Mungu tuko na imani na tunajua kwamba Yesu akifika sai, sie wote tunaenda pamoja na yeye. Hata ulikuwa na huko wapi utaenda na Yesu. Amina, amina.
Amina.
Rome chapitre 5 verset 14 inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi: lakini kufa
Aha. Lakini kufa
kulitawala tangu Adamu mpaka Musa,
Kufa kulitawala tangu Adamu mpaka Musa, ndiyo,
hata juu ya watu wasiofanya dhambi,
hata juu ya watu, hata juu ya watu wasiofanya dhambi, ndiyo,
kama ilivyofanya Adamu
kama vile Adamu alivyofanya dhambi, ndiyo.
aliye mfano wake yeye atakaye kuja.
Yaani Adamu alikuwa mfano wa Mungu mwingine mwenye atakaye kuja naye ndiye nani? Yesu Kristo. Endelesha usomi verse 2 inasomeka nini?
Inasomeka hivi: lakini zawadi ya neema haikuwa kama lile kosa.
Oui. Lakini zawadi ya amina amina.
Amina,
Aseme do ya grace. Wakati Yesu ameleta neema, Yesu aone tena dhambi za wanadamu. Amina amina.
amina.
Yesu aone dhambi za nani?
Za wanadamu,
Wakati Yesu ameleta neema katika Yesu Kristo, wakati ameleta neema yake, Biblia inasema neema imekuwa juu ya dhambi zote.
ndio, ndio, ndio.
Amina amina amina.
Amina.
Malizia verse.
Inaendelea hivi: kwa maana kwa kosa la mtu mmoja
Oui frère. Kwa maana kwa kosa ya mtu mmoja
wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu,
wengi walikufa, ndiyo. Zaidi sana sasa, zaidi kwa sababu watu wa mingi wamekufa juu ya ile kosa. Sasa zaidi sana ndiyo, zaidi sana neema ya Mungu
neema ya Mungu na zawadi kwa njia ya neema ya mtu mmoja
na zawadi kwa njia ya neema ya mtu mmoja, yaani ya Yesu Kristo, ndiyo
Yesu Kristo imezidi kwa watu wengi
imezidi kwa watu wengi.
wengi.
Yaani kama dhambi ilikuwa naacha watu wanaenda mumoto, wanahukumiwa, Yesu sasa ameleta neema, na kwa ile neema inazima dhambi za watu wote wenye wanamuamini Yesu Kristo.
Ndio, ndio,
Yaani ukaitika Yesu, dhambi zako zote zinafanya nini?
zinasamehewa.
Zinasamehewa zote. Hata uliloga, hata umetoka sai muhotele, hata ulisharatika, hata unalewa aye, hata uko mwizi, wakati unaitika Yesu, dhambi zako zote zote zinafanya nini?
Ndio, ndio, zitasamehewa, zitasamehewa.
Amina, amina, amina.
Amina.
Endelesha usomi.
Inaendelea hivi: wala kadiri ya yule mtu mmoja
Oui frère. Kama vile mtu mmoja, yaani Adamu, ndiyo jinsi ule Adamu alifanyaka dhambi, ndiyo
aliyefanya dhambi, si kadiri ya ile zawadi.
ndiyo ndiyo.
Kwa maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja,
Adamu anaacha watu mwa mtu mmoja, ule Adamu ule mtu mmoja anaacha Mungu anahukumu dunia juu ya dhambi. Wakati watu wanafanya dhambi, Mungu anawahukumu. Wenye viko nje ya Yesu, Mungu anawahukumu juu ya dhambi ya nani? Ya Adamu. Lakini pale nasemeka nini?
kwa maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja ikaleta adhabu,
Ikaleta adhabu, ndiyo,
lakini zawadi ya neema
lakini zawadi ya neema,
ilikuwa kwa ajili ya makosa mengi
neema yenye Yesu analeta ni juu ya makosa yako, ni juu ya mazambi zako, ni juu ya umbaraga wako, ni juu ya ulevi wako, ni juu ya kila hali yote ya dhambi unakuwa nayo. Ile ndio iliachaka Yesu naye anakia mwanga damu yake. Anasema ninakia samea mtoto wa chala. Kila mtoto wa chala mwenye yuko katika dhambi, Yesu akakuya akamwanga damu yake.
yake.
Amina, amina, amina.
Amina.
Ndiyo, malizia verse.
Ikaleta kuhesabiwa haki.
Wakati unaitika Yesu, hata wewe mumbaraga, wewe mlevi, wewe mvuta bangi, wewe mwizi, wewe mchawi, wewe mwenye unafanya aina yote ya dhambi, wakati unamwamini Yesu, ukaitika Yesu, deja mbinguni wanakualika, mbinguni wanapiga mikono, wanasema ule ndio anastahili.
Ndio, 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 ndio.
Yaani neema yenye Yesu alileta inapita vyote, inapita makosa hata yote. Amina, amina, amina.
Amina.
Yaani hata ulianguka muzambi, hata ulianguka mkosa, kama ulishaamini Yesu, wewe shukuru Mungu.
Ndio, ndio.
Me ukifanya erreur, unaanguka muzambi, unaendelea mumazambi zako na uyaka amini hata Yesu siku moja, ninakwambia uko mwenye zambi na Yesu utahukumiwa milele na milele.
Zambi lele.
Malizia verse frère.
Hakika inasomeka hivi 17.
Ndiyo papa.
Kwa maana kama kwa njia ya kosa la mtu mmoja
Kwa maana kama kwa njia ya kosa ya mtu mmoja, yaani Adamu,
kufa kulitawala kwa ajili ya mtu mmoja,
ile kosa yake ikaleta hukumu, ikaleta kufa. Ndiyo, kwa ule mtu mmoja ikaleta, wakati alifanya ile makosa, watu wakaanza kufa, wababa wanakufa, wamama wanakufa, Wapastere wanakufa, warevera wanakufa, wapadri wanakufa, kukosa ya ule mtu mmoja ndio.
Ndio. Zaidi sana wao wanaopokea neema ya kusudi
Zaidi sana wale wanaopokea neema ya kuzidi
ya kuzidi na zawadi ya haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja
watatawala katika uzima kwa yule mmoja, ndiyo Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Yaani ijapokuwa Adamu alifanya dhambi, ile dhambi yenye ilifaa ikaleta hukumu, watu wakaanza hukumiwa, wakaanza kufa.
Ndio, ndio,
Lakini wakati tu Yesu amekuya, wote wenye wanamuamini wanaitika Yesu, wote wanahesabiwa nini? Haki.
haki.
Amina, amina, amina.
Amina.
Hata ulikuwa mumbaraga unahesabiwa haki. Hata ulikuwa mlevi unahesabiwa haki.
Unahesabiwa haki, unahesabiwa haki, unahesabiwa haki, unahesabiwa haki.
Hata ulikuwa mshingiri unahesabiwa haki. Hata ulikuwa mwizi unahesabiwa haki. Hata ulikuwa mumbaraga aye. Amina, amina, amina.
Amina.
Neema ya Yesu inapita vyote.
Ndio.
Amina, amina, amina.
Amina.
Watu wa visomo wangekuwa najua gisi neema ya Yesu iko, kumbe abakwake na kalakala kwa watu.
Ndio,
Unaona mtu wakati anasema neema ya Yesu inatosha, unaona wanafuata kutombokea, waseme we ale toka kule, we neema ndio nini? Ale toka kule. Mesi yetu tunakia kuonesha kwamba hata kama hauendake kuchisomo, ukeitika Yesu, uketubu, unabatizwa kwa jina la Yesu, hata kama hauendake kuchisomo, Yesu atafika hapa kudunia na wewe unaenda wapi?
ndio, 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 mbinguni.
Utaenda mparadiso, hata na uendake wapi?
Ndio, kukisomo.
Ndio ile.
Ndio.
Mwenye alikufaka na Yesu msalaba, eske alikuwa aliendaka mjisomo hata?
Hapana, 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 hapana.
Eske alitoaka sadaka? Eske alisaidiaka wajane? Eske alienda kujisoma? Neema ya Yesu, mwenye ameamini Yesu Kristo iko na uwezo na ya kufika katika paradiso.
Ndio, ndio.
Amina, amina.
Amina.
Ndio maana tunabambia hivi, mwa ropwe chala hakuna Mkristo.
Ndio,
Ukikuwa Mkristo uko pamoja na sie, utafika mbinguni kweli kweli.
ndio, ndio,
Hata ulikuwa mumbaraga uko mlevi, walishakudharau mwa hii ropwe, ukaitika venye tunakuambia, uko na uzima wa nini?
ndio, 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 wa milele.
Amina, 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 amina.
Amina,
Haleluya, haleluya.
amina.
Watu wanaona tu sura ya mtu ambo huyu kwe, angalia anavalaka ipandalo, dada njole anavalaka ipandalo, njole angalia dada iko navala iminijipe.
Ndio.
Ibwa we minijipe imekufanya nini kwe?
Nini?
We pandalo imekufanya nini kwe?
Nini?
Mewe dada wa kuvala pandalo, we dada wa kuvala minijipe, ukaitika Yesu na sai Yesu anaandika jina yako mkitabu.
Ndio, ndio, ndio.
Amina, amina, amina.
Amina.
Wengine wanasema wewe unavalaka mabiju hautaendaka mbinguni. Wewe unavalaka sijue nini hautaendaka mbinguni. Nakwambia sasa, eske Yesu alisemaka vile kweli?
Hapana.
Na wewe wa mabiju, na wewe wa mashenete, ukaitika Yesu mwenye sie tunakuletea, una uzima wa nini?
Ndio, wa milele.
Amina, amina, amina.
Amina,
Ndio neema ya Yesu inapita yote, inaupita na mahubiri yote ya muvisomo huku, si ndio ile?
amina. Ndio, basi ushike sabato.
Ushike sabato, usikuwe nakula nyama fulani.
Ndio,
Wewe mlevi, hata kama ushike sabato, ukiamini Yesu mwenye tunakuletea, una uzima wa nini?
wa milele.
Si ile ndio kweli?
Ndio, na wao kuamini wa kushika sabato kuamini Yesu upate uzima wa milele.
Wewe wa sabato tu, usai ukakufia mwele sabato yako utaenda katika nini?
Ndio, katika moto hukumu.
Amina, amina, amina.
Amina.
Neema ya Yesu inapita vyote.
Ndio, ndio,
Inapita vyote. Ndio mama, Yesu niwaambie sana. Na yeye ametuletea uzima wa nini?
wa milele.
Amina, amina, amina.
Amina.
Sasa tunazungumzia juu ya hiki kitu. Zambi ilitokaka wapi?
Zambi.
Zambi ilitokaka wapi? Wamama wa hapa Chala tunawauliza, nani ndio aliumbaka zambi?
Ndio, wajibu
Wenye walikuwa natuchukia, nyewe wenye mlikuwa natuchukia hapa tunawauliza kesho, nani ndio aliumbaka zambi? Nina zambi iliumbiwaka?
iliumbiwaka.
Hakuna kenye hakikuumbiwaka.
Ndio,
Biblia inasema Mungu aliumba inayoonekana na isiyoonekana.
kana.
Sasa tuulize Biblia, nani ndio aliumbaka zambi? Ile kekesio masheti.
Ndio,
Hakisha basi. Nani ndio aliumbaka zambi? Ndio mimi sitakia kuhubiri niseme acha zambi, acha mumbaraga, acha ulevi, ukie kwa Yesu. Hapana, hiyo ni mahubiri ya shetani. Lakini mimi ninakuhubiri hivi, kuya kwa Yesu na vile mizigo yako, Kuya na bumbaraga wako, kuya na bulevi wako, hata sasa umetoka muhotel, umetoka munganda, ukeitika Yesu una uzima wa milele. Amina, amina, amina. Hata ulikuwa wa namuna gani, muzambi ya namuna gani, ukeitika Yesu, hata unalewaka namuna gani, unajikoyolea, ukeitika Yesu una uzima wa nini?
Ndio. Wa milele.
Umekatala.
Nigeuze hivi.
Bafu na niseu wakishe.
Nilishe wakisha.
Eh?
Ishe wakisha.
Kisha waka.
Ifo tugeuze hivi.
Haya, geuza. Una uzima wa milele. Yaani uzima wa milele haina mwisho. Mtu asikwambie jua kwenda kujisoma hutafika mbinguni. Wengine wanakuwa wanatudanganya aseme tami jua uendake kujisoma. Yesu atakuyaka, anakuya anabeba wenye biko mjisomo. Amjua uendake muhira. Ajua uendake muhira tami.
Yes. Yes.
Tami Yesu atafikaka, anakia leta wake, anakuacha. Eske wanakuambia Yesu siku atafikaka atakutaka na watu mjisomo kule?
Hapana.
Sie wa Kristo, hata kama Yesu atatukutaka na huko mwako, pale kwenye huko unaenda mbinguni.
Ndio. Ndio.
Hata alikukuta na huko wapi unaenda.
Ndio. Ndio.
Paske Yesu atakia leta, ya atakia leta watu wenye biko mjisomo.
Ndio.
Mimi atakia leta watu wenye biko na imani, wenye wanasimamia ku Yesu Kristo, wenye wanajua kisi Yesu ndio Mungu wa Nimekata.
Ndio. Ndio. Kweli. Tutumikishe tu la sifa.
Urudisha tu pale. Amina, amina, amina.
Amina.
Uzima wa milele haina mwisho. Ndio maana tunawaambia hivi sasa, sekre njoo hii. Tunapenda tujue kama zambi ilitokeaka wapi. Nani ndio aliumbaka zambi? Kila watu mkanisa hapo, zambi, zambi, acha zambi, acha zambi, acha zambi, acha zambi ilitokeaka wapi?
Ndio. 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 Amina. Ndio.
Tunapenda tujue kama zambi ilitokeaka wapi.
Ndio.
Okay, kamata verse pale. Esaïe chapitre 46.
Moto.
Esaïe chapitre 46.
Isaïe chapitre 46.
Ukamate verse yake ya 6 na ya 7. Tuangalie kama zambi ilitokeaka wapi. Musikie kama nani ndio aliumbaka zambi. Watu wasikuwa wanakuambia acha zambi, acha zambi. Mimi nataka kuonesha na mwenye alikutiaka mzambi kama ni nani. Si ndio ile?
Ndio.
Wasikuwa na kudanganya wewe ujue kweli. Sie tunataka kuonesha kweli, wasikuwa na mavicha vicha. Esaïe chapitre 46 verset 6. Chapitre 45 verset 6 à 7. Inasomeka nini?
Inasomeka hivi:
Oui.
Wapate kujua toka kuamuka kwa jua
Watu wapate kujua toka kuamuka kujua ndio
na toka magharibi, ya kuwa hapana mwingine ila mimi.
toka magharibi, watu wajue gisi hakuna Mungu mwingine ila mimi. Mungu vile ndio anasema ndio.
Mimi ni Bwana
Mungu anasema mimi ni Bwana, ndio, hakuna Bwana mwingine.
na hapana mwingine. Ninafanya nuru na kuumba giza,
Mnasikia? Mwenye aliumbaka nuru na giza ni nani?
ni Mungu.
Ni Mungu. Mungu anasema niliumba nuru na giza, ndio
Ninafanya salama na kuumba uovu.
ninafanya salama. Amina, amina.
Amina.
Mungu anasema anaumba salama na yeye mwenyewe anaumba maovu, vumbaraga, vulozi, vwizi, vuchawi, nini.
Ovu
Mwenye aliumbaka ni nani?
ni Mungu.
Njoo ile bulovu, njoo ile uovu wewe.
Ndiyo, ni Mungu.
Mwenye aliumbaka ni nani? Amina, amina, amina.
Amina.
Mwenye aliumbaka zambi ni Mungu, haiko shetani hata.
Ndiyo. Hapana,
Mwenye aliumbaka zambi ni nani?
ni Mungu.
Wengine wanasema ha ha ha, njoo ile kweli.
Ndiyo, ya Biblia
Sie tunakwambiaka kweli ya munini. Mwenye aliumbaka zambi ni nani?
ni Mungu mwenyewe.
Mwenye aliumbaka zambi ni Mungu.
Ndiyo,
Sasa nini nabauliza? Juu ya nini mwanadamu anakuwa mozambi?
ndiyo, ndiyo,
Sijui ile puke tujue. Juu ya nini wamama ba mingi hapa ni bashingiri, wengine ni walevi, wengine ni bambaraka.
ndiyo,
Wamama wanasema wamama wanasema haiko nyie. Wamama ninasema hivi, wamama ba mingi banaanza kuwa hapa, labda ni bambaraga, labda ni bamwizi, labda ni bashingiri, wala kuna kuwa na balevi.
ndiyo, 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 na balozi.
Ule bulevi bulitokaka bunatokaka wapi? Nani ndio alibatiaka mwa ile zambi?
Ndiyo,
Tumesikia kwanza mwenye aliumbaka zambi ni nani?
ni Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe.
Mwenye aliumbaka zambi ni nani? Si ni Mungu?
Ndiyo.
Asa tuangalie kama watu wanalingiaka muzambi namuna gani.
Gani?
Kamata Rome Tuangalie kama watu waliingiaka sasa muzambi namuna gani? Paske mwenye aliumbaka zambi ni nani? Ni Mungu. Sasa Mungu alitiaka watu wote muzambi juu ya nini? Wala plutôt watu wote wanakuwaka mumazambi juu ya nini? Juu ya nini watu wanakuwaka mumazambi?
Ndio.
Tuangalie kama juu ya nini watu wanakuwaka mubumbaraga, mubulevi, mubuchawi, mubufumu, mubumwizi.
Ndio. Ndio.
Tuangalie kama juu ya nini? Ndio.
Rome combien?
Romains chapitre 11 verset 32. Inasomeka nini frère?
Inasomeka hivi:
Ndio.
Maana Mungu amefunga wote pamoja katika kuasi.
Autorité. Ndio, soma bien.
Maana Mungu amefunga wote pamoja
Maana Mungu amefunga wote, wanadamu wote, ndio, katika kufanya nini?
katika kuasi. Kuasi.
Eske mnasikia? Mwenye alifungaka watu wote muzambi ni nani?
Ni Mungu.
Eske watu biko nasikia kweli? Mwenye anafunga watu wote muzambi seki?
C'est Dieu lui-même.
C'est Dieu.
Oui, oui.
Mungu ndiye anafunga watu wote ku malizia verset basi watu wasikie.
Zambi. Apate kurehemu wote.
Mungu alifunga watu wote muzambi juu apate kurehemu Apate kurehemu Ndio maana nitafutie pale kitabu kia nitafutie pale kitabu kia Actes des Apôtres chapitre Actes des Apôtres chapitre 14 verset 15.
Wote. Wote.
Actes des Apôtres chapitre 14 verset 15. Mungu anasema yeye ndio alitia watu wote katika zambi. Ndio maana wewe mlevi, wewe mbaraga, wewe mchawi, wewe mwizi, Mungu anasema yeye ndio alikutiaka mwavile. Mekuko kikiliachaka Mungu anakutia mwavile. Ndio maana sie tumefika tunakia kuita urudie kwa Mungu, ukie ujiunge tena na nani? Na Mungu. Paske Mungu ndio alikufungaka mwavile vyote. Mimi alikufungaka mwavile vyote jua anajua kwamba kuko siku moya atakusameheaka kwa vile vyote. Na hii ni wakati sasa Mungu anapenda asamehe kila mtu na dhambi yake. Mwenye ataitika vile tuko nasema atasamehewa dhambi zake zote. Actes des Apôtres chapitre 14 verset 15. Nasomeka nini?
Inasomeka hivi.
Oui.
Wanaume, kwa sababu gani munafanya maneno haya?
Ndio.
Sisi vile vile tuko watu hali moja kama ninyi, na tunawahubiri ninyi habari njema
Ndio. Ndio, ndio. Tuko na mahubiri si habari njema, ndio,
ili mugeuke toka maneno haya ya bure,
mugeuke mutoke katika vile vituruturu vya bure.
hata
Amen. Utoke mu vituruturu vya bure.
Ndio.
Wakati kwa mfano uko nafanya mumbaraga, we mama, wakati kwa mfano unasharatika na mubaba, unaenda sharatika na mulwana, unasharatika na bamotari, unasharatika na balavader, unasharatika na babomber, we unasharatika na wale wote. Acha nikwambie, we peke peke uko unajitesa, uko unajitia kwa mizigo kukichwa yako, ile yote ni maesprit ziko na kufata, ziko na kufata, ziko na kufata, ziko na kufata. Ile ni maneno ya bure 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 bure. Wakati kwa mfano unakuwa nakunya mara mwa pombe, unalewa mpaka unajikoyolea, unakosa na wakati ya kuenda mkazi. Amina, amina.
Amina.
Ile ni mambo ya bure bure.
Ndio.
Kamata verset 16. Ndio.
Verset 16 inasomeka hivi.
Oui.
Na katika siku zilizopita
Ndio. Katika siku zilizopita
aliacha mataifa yote
aliacha watu wote, ndio,
waende katika njia zao wenyewe.
Mnasikia, wakati siku zilipita tuko naona kama wanadamu waliingia kama zambi ya yeye. Mungu aliacha kila watu waende muzambi zao jinsi wanataka. Amina, amina, amina.
Amina.
Njoo wewe mwenye uko naishi unasema, mie siwezi enda kujisomo. Mie siwezi amini Yesu. Mie siwezi fanya nini?
Ndio.
Nataka kuambia siku ya leo, siku yako ya kuokoka njoo hii.
Ndio.
Siku ya kukubali Mungu njoo hii.
Ndio.
Mungu alikuachaka uende mwa zile hali, akakuacha, akakuacha, akakuacha. Me siku ya kukuita tena njoo hii.
Ndio.
Anasema ukuje kwake na ile mzigo yako sasa afanye nini? Akupumuzishe.
Ndio.
Amina, amina, amina.
Amina.
Yaani Mungu ndio aliacha wanadamu wote waende katika hali zao zote, hali za buchawi, hali za mubaraka, hali za mapepo, hali za zambi zote.
Ndio. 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 Ndio.
Ili siku moja itakuyaka na wasamehe. Ndio maana nyie wote wenye mko nanisikia, mkiamini Yesu, mkaitika Yesu mwenye tunabaletea Mungu wa kweli, Yesu atasamehe zambi zenu zote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amina, amina, amina.
Amina.
Lakini kuko zambi moya yenye haitasamehewaka, yenye nilisema jana, si ndio ile kosa?
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuko zambi moya yenye haitasamehewaka. Ile zambi njoo ya wapi?
Akose tuiseme sahihi.
Ndiyo.
Ile zambi yenye haitasamehewaka njoo ya wapi?
Ndio ya wapi?
Zambi zote zitasamehewaka.
Ndiyo.
Bambaraga, ukitoka tasa hii hotel, umetoka kusharatika, umetoka murandevu, ukiitika Yesu anasamehe zambi zako zote.
Ndiyo.
We mama ulishingira na babwana babatu, unashingiraka mwa hii ropwe na bamotare na babadere watu wote, ukiitika Yesu anasamehe zambi zako zote.
Ndiyo. Ndiyo. Zote.
Wewe kaka uko pale unajimasturbe kila siku, nakwambia kweli, ukiitika Yesu, Yesu anasamehe zambi zako zote.
Zote.
Lakini kuko zambi moya yenye haitasamehewaka. Jana nilisema na leo ninairudilia.
Ndiyo.
Nikamatie Marko chapitre 3 verset 28. Marko 3 mstari wa 28. Zambi zote zitasamehewaka. Balozi wakaitika Yesu, Yesu anasamehe bulozi wao. Banalu wakaitika Yesu, Yesu anasamehe zambi zao zote. Hata kama washaka huwa watu wa mile, wasa, wa 3000. Ibo utasema Mungu atabasamehe kwe. Wewe njoo Mungu kwe. Ba M23 wakaitika Yesu nabo sai Yesu anasamehe zambi zao zote. Yaani mazambi zote za wanadamu Mungu atazisameheaka zote. Wewe dada uko unapita hapo kunatingizia wanaume, unasharatika nao, ukaitika Yesu, Yesu anasamehe zambi zako zote.
Ndiyo. Zote.
Wewe wakukupa usiku, wewe usiku mama unakuchaka, unaenda kupa, unakupa, unatosha manguo, unakuwa buche. Ukaitika Yesu, Yesu atasamehe zambi zako
Ndiyo. zote.
Lakini kuko zambi moya yenye haitasamehewaka.
Ndiyo. Ndiyo.
Ile zambi njoo ya wapi? Kamata Marko chapitre 3 verset 28. Inasomeka nini?
Inasomeka hivi: Kweli kweli ninawaambia ninyi,
Oui. Kweli kweli ninawaambia ninyi,
wana wa watu watasamehewa dhambi zao zote
wana wa watu watasamehewaka, wanadamu watasamehewaka zambi zao zote. Ndio.
na matukano yao wanaotukana
Aseme bambaraga balozi bachawi watasamehewaka zambi zao zote.
zote.
Aseme bambaraga bamwizi bakuiba mapano bakushingira bavuta bangi watu waye na baye wenye wanafanyaka aina yote ya zambi watasamehewaka zambi zao zote.
Ndiyo. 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 Zote.
Kama wakiamini Yesu wanasamehewa zambi zao zote.
Zote. Ndiyo.
Aseme balozi, balozi, wachawi, wamwizi, bambaraga,
Ndiyo. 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 Ndiyo.
wakupigana, kama wanaamini Yesu watasamehe zambi zao zote.
Zote.
Lakini kuko zambi moja yenye Mungu hatasameheaka, na ile zambi njoo ya wapi? Malizia verse frère.
Inaendelea hivi maandiko matakatifu.
Oui.
Lakini mtu anayetukana Roho Mtakatifu,
Lakini mtu mwenye anatukana, yaani zambi yenye haitasamehewaka njoo ya wapi? Kutukana Roho Mtakatifu.
Sifu.
Sasa tuone Roho Mtakatifu ni nini nayo. Malizia verse pukema tuwasikie.
Lakini mtu anayetukana Roho Mtakatifu
Mtu anayetukana Roho Mtakatifu ndiyo
hatasamehewa hata milele.
ile ndio zambi ya kukufuru. Zambi ya kukufuru haiko vyengine, aseme jua kulipa sadaka, hapana.
Ndiyo.
Haiko ile ndio zambi.
Ndiyo.
Ambusho mtu amesema kumya chisomo, ero pale atakufuru.
Ndiyo.
Haiko ile ndio zambi ya kukufuru.
Ndiyo.
Ambusho umesema kumya chisomo, unaanza kritika vya chisomo, ambu ile ndio zambi ya kukufuru. Haiko ile. Zambi ni moya, zambi ya milele yenye haitasamehewaka ni wakati mtu amekatala nani?
Ndiyo.
Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Umekatala Yesu Kristo, yani kukufuru roho. Roho, Biblia inatuambia kwamba roho ni mumoya na ule roho ni Yesu Kristo.
Kristo.
Ukikatala Yesu, wewe ngojea hukumu.
Ndiyo. Ndiyo.
Iko erreur grave. Unaweza fanya vingine vyote vitasamehewa.
Ndiyo.
Unaweza fanya mumbaraga leo utasamehewa.
Ndiyo.
Unaweza fanya bulozi leo ukiamini Yesu unasamehewa.
Itasamehewaka. Ndiyo.
Unaweza kuwa naiba mapano za watu leo, ukiamini Yesu unasamehewa.
Utasamehewa.
Lakini nikwambie hivi, usifanyake erreur, usifanyake erreur, usifanyake, ninasema erreur, usifanyake kosa ya nguvu kukatala Yesu Kristo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mwenyewe anakatala Yesu.
Ndio.
Ukikatala Yesu, ile njo kutukana.
Ndio. Ndio.
Hawa ni watu wenye Yesu alikuwa anahubiri habari njema, anawaonesha kweli yake, wanamtukana, wanasema toka kule we Yesu, we Beelzebuli, we pumpafu, we Yesu pumpafu, toka kule we. Unatukana Yesu. Yaani gizi tuko hapa, tuko na kuambia kweli kuliko wewe utusikie, we unaanza tutukana.
Ndio.
Niliona mama mwingine hapa iko natuchamba, asesi tuko maimbwa. Mwingine alinitumia message, asemie niko imbwa kama niko nini. Sikia nikwambie mama, si hatukuombe sadaka yako. Hatuombaki hata sadaka. Na ukitupatia tunakurudishia.
Ndio. Ndio.
Lakini tunakwambia kweli. Ukifanya error, hata gisi uko nenda kujisomo chako, ila haionyeshi gisi uko Mkristo.
Ndio.
Mkristo ni mwenyewe anasikia venye sie tunamwambia.
Ndio.
Anatubu na anabatizwa kwa jina la Yesu Kristo.
Kristo. Amina.
Ukikatala Yesu ambaye tunakuletea, bakwambia nakwambia umefanya dhambi yenye haitasamehewaka milele.
Ndio. Ndio.
Dhambi yenye haitasamehewaka milele ni kukatala nani? Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Ukikatala Yesu iko erreur grave.
Ndio. Ndio.
Iko erreur grave.
Ndio.
Ile ndio dhambi ya kukufuru.
Ya kukufuru ndio ile.
Wanasema hapana, yuko nasema kuya kisomo, ndio pale unakufuru.
Ndio.
Bado wana badanganya jua hamusomake nini? Biblia.
Biblia.
Mesia tunasomaka nini?
Biblia.
Hakuna mwerezi tudanganya.
Ndio.
Dhambi ya kukufuru ni moya.
Ndio.
Hii moya, moya.
Ndio.
Wakati mtu anakatala Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Yaani ukatoka mdunia. Amina, amina.
Amina.
Unataka kufa, angalia mtu anataka kufa, bananje keba, wanakuvalisha chapele. Sawa, wanakuvalisha chapele. Wanaanza kuambia sema ero pale, ile chapele itaacha unaingia mbinguni. Ache. Kama huya tubu, kama huya batizo kwa jina la Yesu, vile vyote nyebiko nafanya pale ni nini?
Ndio. Ndio. Ni bure.
Ni bure. Ambapo atajua uwanda kujisomo, ambapo unaona mtu aiko anasema mia, unaona mtu anamaliza mamiaka haendake kujisoma, anasema mie siku nakufaka watendaka niuzia chisomo.
Ndio. Ndio.
Ndio maana tunawaambia hivi, kila kanisa yoyote ya kuuzisha chisomo ni ya nani? Ya shetani.
Ni ya shetani.
Amina, amina.
Amina.
Aseme wakati mtu anakufa wanaenda muuzia chisomo.
Kisomo.
Eske vile viliandikwa wapi mu Biblia?
Wapi?
Wapi?
Ndio.
Bo, ule anaanza tutakufa nini? C'est un petit chien.
Anawaza kitu tutaogopa.
Amina, amina, amina.
Tutaenda wapi sasa? Amina.
Ndio kanisa yote ya kulipisha chisomo ni ya nani? Ni ya shetani.
Ni ya shetani.
Aseme wakati mtu amesha kufa, mwanje enda uza chisomo. Niliona mtu mwa hivi hapa kwetu, hapa kwetu, hapa Malera, hapa kwetu. Mtu anakufa, alikuwa na haiko mchisomo, mema mama yake na ni wa mkatikisimu. Wakati wanafika wakati ya kwenda zika ule mtu, wanaenda ita padri. Padri anasema purukeni fike kule. Ule mtu wenu ukiweka kujisomo, mwanje nilipa zangu kumeza, muzitie hapa. Mutie zangu kumeza, muzitie hapa.
Jua afike mbinguni.
Abo azitie pale juu waende muzika.
Waende muziki.
Abo wamuletee misa.
Ndio.
Tunamletea misa.
Misa.
Misa. Jamaa inasema si hatuna kitu, mtusaidie pardon. Padri anasema hapana, mie siwezi enda hayo hata vilikuwa Mwanya nitafutia zangu hapa kumeza. Muzitie hapa. Nyie mnasaidiaga juu bali kutupa kwa maji, mahakama pale umekuwa Mkristo. Hapana.
Hapana.
Ndio maana ninataka kuambia kwamba maji ya baraka, kanisa yote ya kutupia kupati maji ya baraka ni ya nani?
Ni ya shetani.
Kanisa ya kutupia watu maji ya baraka ni ya nani?
Ni ya shetani.
Angalia mtu sasa anakutupa kwa hivi mai, wanakutupa kwa hivi mai. Wanakutupa kwa hivi mai. Na unasogea mbele, unasogea mbele. Wanazania sema ile ndio inatosha dhambi. Bongo! Haiko mai ya baraka ndio inatosha mtu dhambi.
Ndio.
Hata kama uko pale wanakutupa, hata wakutie kwa chibido cha kuyala, wanakuvidulia kwa hivi. Kama huya batizo kwa jina la Yesu, uko chombo cha nani?
Cha shetani.
Cha shetani. Eske mai ndio inatakasaka mtu kweli?
Hapana.
Wasomee verse, wasomee verse. Jean 17:17. Amwe mai ya baraka, umtupie kwa mai ya baraka. Mai ya baraka. Ile haiko mai ya baraka, ni mai ya balozi. Wanakamataka maji, wanakamata mai wanatia mo na chumvi, wanaikoroga. Hasa wanakutupa yoko. Ndio unaangalia mtu mara mjisoma anaanza tetemeka. Ambo ni mapepo, toka kule we.
Farse.
Farsere we. Mapepo huko we na mwenye alikutupa kwa mamaji, nyewe wote mko mapepo.
Ndio.
Kwa nitupa kwa ile mawe kama itanifaa nini?
Jepae.
Wanaleta mai, wanatia mai, wanatia chumvi, wanaikoroga, sasa wanakuwa wanatia mule, wanafanya hivi, wanafanya hivi.
Ndio.
Hey, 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 hey. Na unaona mtu anaweza kusema hey, hey, toka kule we. Ni mai ya laana, haiko mai ya baraka.
Ndio.
Haiko ile mai ndio inatoshaka dhambi.
Ndio.
Hata wanakutosha kwa chibido, wanakunywanga kwa chibido mzima.
Ndio. Ndio.
Hachezi kutakasa hapana.
Ndio.
Metusikie kama nini ndio inatakasaka. Jean 17:17 inasomeka nini?
Yohane 17:17 inasomeka hivi: uwatakase kwa kweli,
Hii inasomeka nini? Uwatakase kwa kweli.
neno lako ni la kweli.
Eske mnasikia yenye inatakasaka? Yenye inatakasaka ni parole de Dieu.
Ndio,
Uwatakase kwa kweli, maana neno lako ni nini?
kwa kweli ni kweli.
Hapa waseme uwatakase kwa maji. Eske wamesema vile?
Ndio, hapana,
Hapa Yesu anasema uwatakase kwa kweli.
kweli, ndio.
Vedire yenye inatakasaka c'est la parole de Dieu.
De Dieu,
Nikamatie Jean chapitre 15 verset 3. Yenye inatakasaka ni haiko maji. Ama tunamtupia kwa maji ya baraka. Na wakati unakufa ushalambia pale, amujua amefika mbinguni, wanakutupa kwa maji hivi. Amu pale unaenda mbinguni. Bongo! Ile mai yote yenye wanakutupaka kwa wakati roho yako inaendaka tu pa.
ndio,
Hata wanakutupa kwa hivi mai yaye. Hata wakutia kwa chibido. Hata wamwange chibido chi yale mulikerete, mai yale mulikerete. Kama uyaka tubu na kubatizwa kwa jina la Yesu, unakufa bure, biko na kuwaye na ile mai yao, mai ya bulozi. Haiko ile njo mai ya baraka, ni mai ya laana. Amina, amina.
ndio. Amina.
Lakini si neno inatuambia yenye inatakasaka mtu c'est la parole de Dieu.
De Dieu.
Amina, amina, amina.
Amina.
Kamata verset ya pili. Jean chapitre 15 verset 3 inasomeka nini?
Inasomeka hivi: ninyi mumekwisha kuwa safi
Oui. Ninyi mumekwisha kuwa safi. Sie Wakristo tumekwisha kuwa safi. Sasa tuangalie kama tumekuwa safi juu ya maji wala kama juu ya nini. Ndio.
kwa sababu ya neno ambalo niliwaambia ninyi.
Amina, amina.
Amina.
Aseme sie Wakristo tunakuwa safi kwa sababu ya neno ambalo Yesu anafanya nini?
Anatuambia
Yeye ndio mwenye anatutakasaka.
ndio,
Ametutakasa kwa damu yake. Hapana kwa mai ya baraka. Mai ya baraka ni mai ya laana. Wanakamataka mai wanatia mo chumvi, wanatia mo vile vichumvi vya kabambi kabambi vile.
ndio,
Wanakuwa na vikoroga, wanabikoroga. Na wanaketia mka plastiki. Unaona mtu anaenda ita padri, asema ukuye ubariki duka yangu, na anakia na ile mai anatia mule. Wewe mwenyewe msikie. Wewe wakuzania sasa walifika mduka yako wanakuwa ibariki hivi na mai. Usizanie ile njia itaacha duka yako inaendelea. Walishatia mduka yako laana.
ndio
Hata vifande vishuke ile laana, ile duka yako itakufaka tu. Kwa jina la nani? La Yesu Kristo.
la Yesu Kristo
Mimi namwambia kweli hiyo. Jua haiko ile njoo mai ya nini?
ya baraka, ndio, ya laana,
Ile haiko njoo mai ya baraka. Ile ni mai ya nini? Lakini neno yenye tuko nakwambia ungeisikia sai.
ndio,
Si ndio tuko na cha kusema kwa maisha yako.
ndio, ndio, hapana, ndio,
Hapana mai ya mikoshi. Si ndio ile kweli? Si wa Kristo hatutakasiwake mumai, nikamatie 1 Corinthiens chapitre 6 verset 11. Hatutakasiwake mumaji, hapana. Tunatakasiwaka muneno la Mungu. Neno la Mungu. Hapana mwa hii mai yenye wanatia mochuvi na wanaanza kutupa kwa hivi. Na wakati wanakutupa yoko, wakati wanakutupa yoko na unajituma unaanza fanya hivi. Unafanya hivi, unafanya hivi. Wanakutupa kwa mai, wanakutupa kwa mai unafanya hivi. Toka kule we, mpagani we.
waere we ya laana, ndio, ya Yesu Kristo, ndio.
Ile ni mai ya nini? Ya laana. Haiko mai ya nini? Ya baraka. Amina, amina, amina.
Amina.
Lakini si yenye natutakasaka ni nini? C'est la parole de Dieu.
Dieu.
Wasomee verse nyingine. Wakorintho sura 6 mstari wa 11 inasomeka hivi.
Inasomeka hivi: na wengine kwenu mulikuwa hivi, lakini mulioshwa, lakini mulitakaswa,
Aha. Na wengine kwenu mulikuwa hivi ndio, lakini tulioshwa, sie tulishatakasiwa,
lakini mulihesabiwa kuwa na haki
tulihesabiwa kuwa na haki.
katika jina la Bwana Yesu.
Unasikia? Tulishakaoshewa sie wa Kristo. Wakati unaamini Yesu umeoshewa, Umetakaswa, umehesabiwa kuwa na haki, haiko kwa maji ya baraka, lakini kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Amina, amina, amina.
Amina.
Yaani jina ya Yesu ndio inatutakasaka, inatuosha, inatuhesabia haki, haiko maji ya baraka.
Ndio. Ndio.
Magharibi ya leo nataka hivi, kila kanisa yenye iko mwa hii ropwe ya kutupia watu mai, aseme ndio mai ya baraka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ile kanisa ni ya nani?
Ni ya shetani.
Ya shetani. Na ile mai ni mai ya nini?
Ni ya laana.
Ya laana, haiko ya nini? Ya baraka.
Ya Yesu Kristo.
Amina, amina, amina.
Amina.
Hapo tukakupatia ingine.
Ndio.
Mwenyewe anatakasaka ni Yesu.
Ndio.
Tukamatie 1 Thessaloniciens chapitre 5 verset 23. Wathesalonike wa kwanza sura 5 mstari wa 13. Mwenyewe anatakasaka ni Yesu, haiko ile mai yenye wanakutupiaka. Yo naona wa mtu wanakia mtupia, wanakia tupa kwa maiti yako mai, watakosa ile nyuta acha unafika mbinguni. Bongo.
Ndio.
Hata wanakutia kwa chibido cha kuyala mai.
Ndio.
Kama huyaka amini Yesu, kama huyaka tubu, kama huyaka batiziwa kwa jina la Yesu, unapoteza muda yako bure.
Ndio. Ndio. Ndio.
Biko na kuloanisha bure.
Ndio.
Biko na kuloanisha bure.
Bure.
1 Thessaloniciens chapitre 5 verset 23. Inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi: Mungu wa salama mwenyewe awatakase ninyi kabisa,
Oui frère. Mungu wa salama mwenyewe awatakase ninyi kabisa, roho yenu, nafsi yenu na mwili wenu, uchungwe ichungwe iwe mizima, ndiyo, pasipo laumu,
roho yenu na nafsi yenu na mwili wenu uchungwe mizima pasipo laumu mpaka wakati Bwana wetu Yesu Kristo
wakati mpaka Yesu Kristo atakaporudi, ndiyo.
atakaporudi. Yeye ni mwaminifu
Yeye ni mwaminifu, ndiyo.
ambaye anawaita ninyi,
Yeye mwenye alituita yeye ni mwaminifu. Yesu ambaye anatuita yeye ni mwaminifu, ndiyo.
naye atafanya.
Naye atakuja anatutakasa. Vedile yeye kazi ya kututakasa haiko yetu, lakini ni ya nani? Ni ya Yesu Kristo.
Ni ya Yesu Kristo.
Wa kututakasa ni Yesu Kristo.
Ndiyo.
Amina, amina, amina.
Amina.
Ndio maana tunawaambia magharibi ya leo, hata wanakutupa kwa bido ya kuyala maji, aseme njoo mai ya baraka. Ile ni mai ya nini?
Ya laana.
Haiko mai ya baraka, ni mai ya laana.
Ndiyo. Ndiyo.
Mwenyewe natakasaka mtu ni nini? Ni neno la, ni neno la.
La Mungu. Mungu.
Wasikukuwa na kuintimidate juu ya mai. Aseme mie mkie bariki duka yangu. Banokia wanaleta mai wanaitupa tupa mo hivi.
Ndiyo.
Iba kumekuwa nini kweli? Amina, amina.
Amina.
Hakukuwa kitu. Amo walozi bashaja tusumbua humu, mkie mpite pita manyumba zetu. Muko mia wapi? Wanakia wanaleta mai, wanatupa tupa munyumba. Muko wa Kristo wa mweshe. Sie gizi tuko hapa, hakuna hata pepo moya yenye inaweza tuintimide mwa hii ropo. Sile ni kweli.
Ndiyo.
Hakuna hata pepo moya yenye inaweza tuintimide mwa hii ropo ya Chala.
Ndiyo. Ndiyo.
Tuliwaambia kwamba sie mapepo zote za hapa Chala ziko chini yetu.
Ndiyo. Ndiyo.
Sile njo kweli.
Ndiyo.
Njo wewe pepo ziko nakuwa nafika mwako, unaambia balete mai, iba wanakia tupa mwako mai, wanaitupa mai.
Baseni maya baraka
Aseme njo mai ya baraka. Ile haiko mai ya baraka, ni mai ya nini?
ya laana.
Ya laana.
Ndiyo.
Amina, amina, amina.
Amina.
Kila kanisa yoyote yeye mtaona biko natupa mai mujisomo ni ya nani?
Ndiyo. Ni ya shetani.
Haiko kanisa ya Yesu ile.
Ndiyo.
Ni ya nani? Ni ya shetani.
Ni ya shetani.
Amina, amina.
Amina.
Ndio maana siku ya leo tunakuya bambia kwamba wamama wetu wachala, muamini Mungu wa kweli, na ule Mungu wa kweli ndio mwenye tuko naye, na jina lake ni nani?
Ndiyo.
Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Akose tuseme juu ya ubatizo.
Ndiyo.
Wengine wiko kule tuliwaambia hivi, kila mtu mwenye alibatiziwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, mwenye alikubatizaka ni mlozi.
Ndiyo. Ndiyo.
Hakutumiwaka na nani? Na Yesu.
Na Yesu Kristo.
Mubiblia hakuna mtu mwenye alibatiziwaka kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hakuna.
Hakuna.
Ni nani basi?
Hakuna.
Si haiko.
Ndiyo.
Amina, amina, amina.
Amina.
Ndio maana kama unapenda ujue vya mingi, tunakuwa na maneno ya mingi ya kusema. Biblia si ndio inatuongozaka.
Ndiyo.
Hatufatake mambo ya wanatuletea vitu vyenye haviko mu Biblia. Hapana.
Ndiyo.
Sisi tunaambiaka watu kweli, tunasomaka na Biblia.
Kweli. Biblia.
Na ndio maana kwa magharibi ya leo
Ndiyo. Ndiyo.
tumeshasema ya maana, tunaweza patia pale. Ndio. Unaona? Ndio maana kwa magharibi ya leo tumeshasema kweli yote.
Ndiyo.
Mwenye atapenda kuuliza maulizo kwa siku ya leo, kama utafika unatukuta hapa tukingali hapa. Lakini tumewambia cha mwisho, mtu asikudanganye tena. Na kosea yenye tunawapatia mwairo pwechala, mukuwe nasoma Biblia.
Ndio. Ndio.
Mtu mwenye anaposomaka Biblia hawamdanganyake.
Ndio.
Sawa, atakuwa anakuambia mwanaume na mwanaume wafunge ndoa.
Na wewe usomake Biblia unasema amen.
Amen. Mukuwe nasoma nini? Biblia.
Biblia.
Ndio maana sie sasa tunabambia hivi, tunakuwaka kuropwe Malera.
Ndio. Malera.
Tunakuwaka kuropwe nini?
Malera. Kuropwe Malera
Malera. Kwenye huo kanisa ya Yesu.
ya Yesu Kristo.
Kanisa ya kwanza muvile ya Butembo akose na mudunia yote.
Ndio. Ndio.
Mudunia mnaweza kuwa wengine wenye wanahubiria sasa.
Sasa ndio.
Nao viko hayo. Tunakuwa kuropwe Malera.
Malera.
Tunakuwa pale, tutakuwa na mkutano siku yenye iko nakuya. Haitakuwa mkutano ya deba, itakuwa mkutano tu ya kuita watu kwa Yesu na kuomba hakika.
Ndio.
Ndio maana magharibi ya leo, nyie wote watoto wa Chala, nyie wenye mulituita na wenye walikuwa natupoze ma question, tunasema Mungu kabisa awabariki.
Ndio. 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 Ndio.
Tulishasema hapa ya maana sana na tulishasikia.
Ndio.
Kwani tuwasomea kwa verse ya mwisho di.
Ndio tubasomea hayo.
Tuwasomee verse ya mwisho. Kamata Jean Yohane 12 mstari wa 40. Ile verse itasaidia watu. Paske mtu anaji iko kula anafanya assembly anakuwa kama haiko nasikia. Watu kule biko nafanya assembly ndio biko nasikia. Sie tunajua mko natusikia. Amina amina.
Amina.
Hata mjifanye kama mko nasikia, sie tunajua mko natusikia tu. Asa msikie kama neno la Mungu inasemeka nini?
Yohane 12
40 40 inasomeka nini?
inasomeka hivi:
Oui frère.
Amepofusha macho yao.
44 inasomeka nini?
Yesu akapaza sauti
Yesu akapaza sauti akasema nini?
akasema, yeye ambaye ananiamini
Oui. Yeye ambaye ananiamini
haniamini mimi tu, lakini yeye ambaye alinituma, naye ambaye ananiita,
ndiyo, ndiyo, endelea. Ndiyo,
naye ambaye ananitazama anamtazama yeye aliyenituma.
ndiyo,
Nimekuja niwe nuru katika dunia.
ndiyo. Verse 48, rudia ku verse 48 inasomeka nini?
48 inasomeka hivi: yeye ambaye ananikataa
Oui. Yule ambaye ananikataa,
na asiyepokea maneno yangu,
ule mwenye apokee maneno ya Yesu,
ana mmoja ambaye anamhukumu.
ana mmoja yule ambaye atamhukumu. Ndiyo
Neno lililosema
neno lililosemwa hapa kuropwe Chala.
lile litamhukumu siku ya mwisho.
Amina, amina, amina.
Amina.
Aseme msikie. Nyie wenye Mungu natusikia hapa, tulishasema juu ya ubatizo, tulishasema juu ya masanamu, tulishasema juu ya wokovu, tulishasema juu ya misomo.
Ndio, ndio, ndio,
Yesu anasema wewe mwenye uko natusikia, tunajua jinsi ushasikia tu.
ndio,
Yesu anasema kwa siku ya mwisho, ile neno yenye ulisikia, yenye uko nasikia, ile ndio itachaka unahukumiwa tu, hakuna vingine.
ndio, ndio, ndio. Hakuna.
Yaani ile yenye uko natusikia kwa sai, Yesu akakuya ejour atakuulizaka juu ya ile neno.
Ndio, ndio.
Amina, amina, amina.
Amina.
Ndio maana magharibi ya leo tunaita kila mtu yoyote mwenye atakuwa na maulizo na mwenye anapenda abatiziwe kwa jina la Yesu Kristo, si hatukazake mtu.
Ndio,
Kama huko kule tu utatufata, tunakuwa kuropwe Malera hivi, ufike pale utatuuliza, tutakuwa pale.
ndio, ndio. Malera.
Na siku yenye tutakuya inakuya, tutakuwa na mkutano kamu yeye hapa kusoko ya kamu yeye, tutakuwa na mkutano ya kabambi pale.
Ndio,
Hivi ufike tuombe pamoja na tuongozane katika safari ya kwenda mbinguni. Hivi nyie wote watu wa Chala hapa, nyie wenye mlitukaribisha, tunasema mubarikiwe, kila mtu kwa jina lake abarikiwe, na wenye wamekwazika basi mtupokee tu vile, lakini maniere yetu ya kuhubiri tunahubiriaka vile, tunahubiriaka vile pour que tu faire passer message yenye tuko naye.
ndio, ndio.
Hivi kama unakasirika basi tunakupokea. Amina, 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 amina.
Amina.
Ndio maana leo kwa siku ya leo tunaishia pale, lakini tutaendelea semene nyingine yenye inakuya akose, tutakuwa kuropwe ropwe ngote Tutakuwa kuropwe Ngote.
Ndio, ndio, ndio,
Ngote ya kosi. Kama Mungu anatupatia neema, tutakuwa kuropwe Ngote.
ndio,
Hivi kwa siku ya pili tutakuwa pale kukilte pale Malera, kuropwe Malera, kuchisomo asubuhi kuanzia 6h30 mpaka 8h.
ndio,
Ukifika pale kitakuwa kitu kia maana sana. Na kama unakuwa na hitaji ya magonjwa, unakuwa na hitaji ya watu wa kuombee, tunakuwa pale na baba waombaji wote biko pale, tuko nasaidia watu na watu wa mingi biko nafika pale.
ndio, ndio.
Daire na wengine wa kutoka hapa Chala biko natukuta, na we kama huko kule utatukuta, basi tunasema Mungu akutie nguvu utukute. Nyie wote ambao mlitusikiliza mwa hii ropo ya Chala, tunaomba maombi ya mwisho, tunaombea kila mtu. Baba yetu, katika jina lako Yesu, inainua jina lako Yesu Kristo. Tulipoanza programu hii, ba mingi walipigania, walitupiganisha, lakini neema yako Bwana tumemaliza programu yetu leo.
Hakika Yesu Kristo tunasema asante, maana umeweza kutulinda, tunamaliza programu yetu salama. Hakika Baba, wale ambao hakika Baba wamesikia maneno yako Seigneur Jésus, hakika Baba uwe pamoja nao, neno ambao wamesikia Baba izae matunda kwa maisha yao, na waweze kuitia kwa tendo Seigneur Jésus.
Acha basi wote ambao wamesikia kweli yako, acha wote walio wako Yesu uwavutie mbele yako. Tunawaombea neema yako, bariki wamama wanazoujisha, kila mtu kwa kazi yake Bwana mubariki. Tunawabariki wote, kila mtu muduka yake mubariki, kila mtu Bwana mubariki.
Kwa hiyo Papa, tunamaliza programu yetu ya hapa.
Tunaporudi Yesu Kristo, urudi pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, amina.
Hakika Baba tunasema asante, tunainua jina lako katika jina lako Yesu Kristo, amina.
Basi nyie wote wenye.